Asante Yesu, ni kwa ajili ya wema wako Baba. Yesu wastahili Bwana. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Bwana. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa e. Kwa wema wako wastahili Bwana. E Baba, pokea sifa Bwana. E Baba, kwa uponyaji wako wastahili. E Baba, pokea sifa e. Oh, e Baba, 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 e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi ndugu zangu wapendwa,
So, beloved brethren,
ni siku ya kumshukuru Mungu sana.
it's a day to be grateful to God so much.
Mungu mwanzilishi ametuwezesha
God of the founder mother has enabled us
kuiona Jumapili ya umoja.
to see this Sunday of unity, this 5th
Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 12.
of December.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya Jumapili ya umoja.
So it's a Sunday of unity.
Mungu ametuleta.
God has brought us.
Mungu ndiye aliyesema wala msiache kukusanyika pamoja na kushirikiana,
It's God who said, neither should you forsake assembling together and having fellowship,
kwa sababu sadaka kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
because such sacrifices are the ones that are pleasant before God.
Sasa hii ni sadaka yenye kupendeza Mungu, watu kusanyika pamoja na kushirikiana pamoja.
So these are sacrifices that's pleasing God. People assembling together and having fellowship together.
Mungu anasema hii ni sadaka yenye kumpendeza yeye.
God says, this is a sacrifice that is pleasing Him.
Na ukiona tumekusanyika hivi, tayari neno limewekwa.
And you see us gathering this way, already the word has been put.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nakukaribisha wewe uliye mgeni, wewe uliye mwenyeji, ukiwa umekuja hapa, jisikie uko huru.
Hallelujah. So I welcome you. You is a resident here. If you've come here, feel you're free.
Tena jisikie uko kwenu nyumbani.
And again, feel at home.
Usiwe na mawazo mawazo, usiwe na wasiwasi.
Don't have any other thoughts. Don't be worried.
Umekuja ili usikie, basi neno liko tayari.
You've come so that you may listen. So the word is ready.
Moyo wako ule ufungue, uelekeze kwa mnenaji, na utatoka bure hapa,
Your heart, open it up and direct it to the speaker. And won't leave this place in vain.
utatoka na kitu kizuri sana.
You will leave with something precious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatuna haja
So we don't need
ya kumchelewesha mnenaji.
to delay the speaker.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno ambalo Mungu anataka tulisikie.
I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early to talk to us and tell us everywhere that God wants us to hear.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa upendo mkuu, kwa ujumbe ule ambao umetupa Bwana asubuhi ya leo, umeuweka ndani ya mnenaji Bwana. Baba, ninakushukuru Tuwajalie ule moyo wa kusikia na unyenyekevu Bwana, na kule kupokea. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So become wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Likaribishe moyoni mwako, nalo litaingia kwa hiari.
Welcome in your heart, and it will get in willingly.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, uko huru kunena vile unavyojaliwa, vile utakavyowezeshwa.
These are your hours. You're very free to speak as God will enable you. As God will enable you, we are here to listen.
Sisi tuko hapa kusikiliza. Nena kila neno Mungu anakuamuru kutuambia.
Speak every word. God is urging you to tell us.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Welcome.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Je, mna amani kwa Bwana Mungu wa mwanzilishi? Amen. Furaha kubwa
It's great joy
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu
kwa kulindwa mwezi wote,
for being secured the whole month,
tukisafiri hapa na pale, tumeokolewa na kila kizuizi.
commuting here and there. We'll be safe from all the hindrances.
Mungu wa missionary, mama yetu mwanzilishi, ametuhifadhi, ametuepusha na kila kizuizi,
God of missionary and our founder mother has accommodated us and made us escape from all the obstacles and brought us together to remind each other.
ametuleta pamoja tukumbushane. Ni mengi tumeyasikia
There's so many we've heard
ya kutuokoa, lakini mtumishi wa Mungu Musa aliambiwa kila Sabato, kusanya watu wangu,
to save us. But the servant of God Moses was told, every Sabbath day, assemble my people,
wakumbushe amri zangu,
I remind them my commandments,
zikae mioyoni mwao, maana hizo ndio uzima wao.
to dwell in their hearts, because that is their life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni furaha kubwa kwetu sisi sote, maana mwana alizaliwa kitambo kwetu sisi ndani ya mioyo yetu.
It's great joy to all of us, because the Son was born very early in our hearts.
Tumeona wokovu mkuu kwa Mungu huyo wa missionary.
We've seen great salvation in this God of missionary.
Kila mmoja tukaambiwa leo tushuhudie, najua mchana wote utaisha, tutaisha.
Everyone, should you be told to testify the whole day?
Maana kila mmoja ana ushuhuda ndani mwake.
Because everyone has a testimony in him.
Amen.
Amen.
Kila mmoja aliye hapa aliyempokea Bwana Yesu kumkiri kwamba ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, huyo hakosi ushuhuda.
Everyone who's here who received the Lord Jesus and confessing to be the Lord, and God rose him from death, that can't fail to have a testimony.
Mimi ninao mwingi na ninaurudia kila siku, hata ukachoka nao nitarudia, maana aliyefanya hizo kazi ni Mungu, si mimi.
I have a lot of testimonies with me, and I repeat every time. Should you get tired with the testimony, repeat. Because the one who did that work is God, not me.
Mambo yaliyoshinda kwa waganga,
Things that overcame the physicians and all the specialists.
kwa wataalamu, lakini nilipoyaleta hapa kwa Mungu wa missionary yakaondoka.
But when I brought them here to God of missionary, they got out.
Ndio kutoka siku hiyo nikasema hata kuja jambo gani gumu, niko hapa hapa.
That's from that day I say, should anything difficult come to my life, I'm right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako mengi mabonde na milima,
There are so many valleys and mountains,
lakini nina hakika Mungu yuko pamoja nami.
but I'm sure God is there together with us.
Nilizunguka huko na huko, kama ni tiba naamini hakuna aliyetibiwa kama mimi hapa.
I loitered around there. If any treatment occurring, there's no one was treated like me.
Mpaka nilikuwa na sanduku langu limejaa kila aina ya kidonge,
I had my box with all kind of remedies, but it could not heal tuberculosis.
lakini TB wapi? Iko pale pale.
It was still there.
Kama ni maombi niliombewa huko kwetu ya kila aina, kila Jumapili, lakini wapi?
If prayers I was prayed for in our place, of all kind of prayers, but nothing happened.
Lakini neno utaifahamu kweli, utawekwa huru.
But the word, you'll discern the truth and the truth will set you free.
Missionary alifunuliwa siri.
Missionary also revealed a secret to him.
Kizuizi cha mema ya mtu ni nini?
The hindrance to somebody's good.
Ukiona waombea jambo haliokoki na una imani yote kwa Mungu,
If you see you are praying for something, it's not saved, and you have all the faith in God,
kuna kizuizi, ni dhambi.
there's a hindrance, the sin.
Na Mungu alisema tukiungama dhambi zetu sisi na sisi na kuombeana, yeye ni mwaminifu na wa hakika, anatuondolea na udhalimu wote wote wote.
And God said, if we confess our sins and pray for one another, He's so faithful and certain, He removed all iniquities from us.
Mimi na hakika na hilo.
I'm sure with that.
Magonjwa sugu yaliyoshinda waganga na wataalamu, TB, mauchungu wa rohoni kwa wazazi, asma zilishinda, lakini kwa Mungu huyu, kwa kuketishwa chini na kuulizwa, kijana mdogo wewe unakufa na magonjwa haya sugu, je, una amani na baba na mama?
The chronic diseases that overcame the doctors and all the specialists, tuberculosis, bitterness in my soul towards my parents, asthma, they overcame everyone. But in this God, being made to sit down and asked, young boy like you, you are dying from these chronic diseases. Do you have peace with your father and your mother?
Hakuna mganga aliyeniuliza mimi swali hilo, wala hakuna daktari aliyeniuliza mimi swali hilo.
There's no physician who asked me such a question. Neither is any doctor who asked me that question.
Nikasema sina mpaka leo.
I said, I don't have peace even today.
Hata hivi nisemavyo sina amani na wazazi.
Even as I speak, I don't have peace with my parents.
Siku hiyo nikasema hilo.
That day I said that.
Mhubiri akaniambia ndio maana unakufa.
The preacher told me that's why you're dying.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nikawaza kama ningejua maneno haya kitambo.
I thought if I had known these words early,
Waganga waliniagua hawajaniambia haya.
the doctors and physicians treated me.
Sasa nifanyeje?
So what should I do now?
Akaniambia kubali moyoni mwako na uamue kugeuka.
They told me, accept in your heart and decide to change.
Baba ana karo, hana karo, baba ni baba.
Whether your father has a school fees or no school fees, your father is still your father.
Alipewa haki na Mungu, asitukanwe, asihukumiwe,
He was given the right by God not to be insulted because he is the king.
maana yeye ni mfalme, haoti kidole.
He is not supposed to be pointed at.
Hata mlale njaa, baba haoti kidole.
Even if you go without food, the father is not supposed to be pointed.
Oh, nikasema ni basi.
Okay? He said, that is enough. When they prayed for me, life came.
Aliponiombea uzima huu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata leo ukiona kuna jambo naongozwa haliokoki, narudi nyuma, kuna nini?
So even today, if you see something, you're guided, you're not saved, you go back. What is there?
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna nini? Kwa hivyo tumeletwa tukumbushane na baba yetu Emmanuel K.
What is it? So we've been brought to remind each other.
Mzungu ana furaha kubwa kwetu sisi sote kuja namna hii, ni kuonyesha tuna imani kwa Mungu wetu wa missionary
And our Father Emmanuel K. Mzungu is so much delighted to all of us coming this way, showing our faith in our God of missionary and our founder mother
na mama yetu mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ikiwa hapa hatuko kwa niaba yake, si kwamba mimi ni bora au tuko bora.
While you're here, we are on his behalf. Not that I'm perfect or better.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatii yeye.
We obey him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo yeye kwa furaha nyingi amewasalimia nyote kwa jina kuu la Bwana Yesu.
So for the great joy, he has greeted you all in the name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the great name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the great name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the great name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the great name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana Yesu.
In the great name of the Lord Jesus.
Kwa jina kuu la Bwana
In the great name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving the greetings.
Mungu wetu ana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Alimpa mwanadamu kuchagua.
He gave the human being to choose.
Tunarudi kidogo ku revise chapter yetu ya wiki mbili zilizopita.
We revise our chapter.
Amen.
Amen.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Usione hujafikia mema ukafikia labda Mungu ana upendeleo.
Don't see yourself not getting to good things and you think God is not respect of persons.
Mbona aokoe wengine mimi asiniokoe?
Why should he save other people then he doesn't save me?
Mbona abariki wengine mimi asinibariki?
Why does he bless other people? He doesn't bless me.
Mungu hana upendeleo.
No, God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Alimpa mwanadamu uhuru wa kuchagua.
He gave the human being the freedom to make choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio aliandika katika Kumbukumbu la Torati, wewe mwanadamu, wewe nimekuwekea mbele zako wewe mauti na uzima, baraka na laana, chagua.
That's why he wrote in Deuteronomy, human beings, I've set before you death and life, blessings and a curse. Choose.
Haleluya.
Hallelujah.
Chagua.
Choose.
Lakini yeye akasema, lakini mimi nakwambia chagua uzima.
But he said, I tell you, choose life.
Hakusema chagua laana, bali nimekuwekea baraka na laana, mauti na uzima, lakini wewe chagua uzima kwa kunipenda mimi Mungu na kushikamana nami na kutii nikuagizalo, uzima utakuwa nao na nitakurithisha nchi niliyoahidia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, utairithi nchi ya mema ya baraka.
He never said choose a curse. So I put before you blessings and curse, life and death, but you choose life. For loving me, God, and cleaving with me and obeying whatever I command you, life will be with you, and I'll inherit you the land that I promised your forefathers, Abraham, Isaac, and Jacob. You'll inherit the land of good and blessings.
Hana upendeleo yeye, haijalishi una cheo gani.
It's not respect of persons. It doesn't matter your rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukichagua mauti kwa kuendea mabaya, mauti itakuja.
If you choose death for going to evil things, death will come.
Hayaogopi madaraka yako.
It doesn't fear your rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Umechagua mauti, unaendea dhambi, anasa, ulevi, zinaa hizo, hata ukakataa, huu mwili wako hautakuwa na amani.
You've chosen death. You are going towards sin and fornications, all drunkenness, pleasures. Even if you refuse, your body won't have peace.
Haijalishi dunia hii una heshima gani,
It doesn't matter which honor you have on world, because you've vacated the word of God.
maana umeruka la Mungu na neno lake halipiti yeye.
The word of God doesn't pass in vain.
Anasema kila neno nililonena mimi linalotoka kinywani mwangu litatimia.
You see, every word I spoke that come from my mouth will come to pass.
Alisema ukichagua mauti, mauti itakujia.
He said, if you choose death, death will come to you.
Lakini akasema wewe chagua uzima, hata ukafanyaje.
But he said, you choose life. Even if you do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe umechagua nini?
So what have you chosen?
Mimi nikachagua uzima.
I chose life.
Mashaka yalinipata, magonjwa mazito mazito, sina usingizi wa amani.
Tribulations came upon me, so heavy diseases. I could not sleep soundly.
Ni mwana mdogo lakini nimezeeka wakati huo, maana nilikuwa nimechagua mauti, kuchukia wazazi, kudharau baba na mama, kutukana wazazi, hawana akili, hawajui kutunza nyumba, hawajui mipango ya boma.
I'm a young child, but I'm so old because I had chosen death, hating my parents, despising my father and my mother, abusing my parents. They don't have understanding with them. They can't manage the home. They don't know the plans of the home.
Amen.
Amen.
Siku moja nikaketisha baba na mama nikamwambia, ninyi mnasumbuka maana ninyi hampatani.
One day I made them sit down and tell them, you are suffering because you disagree every time.
Tekana baba ukiwa na pesa unashirikisha mama, mama nawe unashirikisha baba.
Okay, Father, if you have the money, you share with my mother here.
Ndio maana mnasumbuka.
That's why you are suffering.
Baba akasema, unaona mwana anasema.
If Father said, do you see what my son is saying?
Mama akanyamaza.
My mother kept quiet.
Alijua mwana amekosa akili.
You know, this one has lacked the understanding.
Yai linafundisha kuku.
He's teaching me
Hata unanikalia vibaya mimi yai, wewe nikalie vizuri ndio niangue.
that you are laying wrongly on me.
Mama hakujibu kitu.
My mother never answered anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hati wewe baba wewe, hapa hamna amani kwa sababu ninyi hamko kitu kimoja.
You, Father, there's no peace because you don't agree.
Yatakikana muwe kitu kimoja.
You need to be one.
Mama kama una kitu unashirikisha baba na baba na ndio.
Okay, Mom, if you have anything, you share with Dad.
Tena najisikia nasema kweli kabisa.
And again, I feel like I'm saying the truth.
Wewe wacha nifungue ndoa.
All right, let me be solemn here.
Hiyo siku ya kwanza ya pili ni kama tumekaa mwaka mzima.
The first and second day, it's as if we stay the whole year.
Hatushikamani.
We could not agree.
Amen.
Amen.
Haya, kama nilifundisha baba, si nijifundishe mwenyewe.
So if I taught my father, then I should teach myself now.
Tulipomaliza mwezi ni kama ambaye tumemaliza miaka 10.
After a month, it's as if we've stayed for 10 years.
Kama si Mungu huyu na mafundisho haya aliyopewa missionary ya watu kukaa chini.
If it were not for this God and these teachings that are given to missionary, or people sitting down, hallelujah.
Haleluya. Ndio nikaketishwa na wahubiri nikaulizwa, kijana mdogo wewe, mbona maisha ya ndoa ya kushinda haraka hivi?
That's why I was asked by the preachers, younger boy like you, why should the marriage defeat you very early?
Mwezi mmoja mumechakaa.
1 month you are worn out.
Ni nini shida?
What is it? What's the problem?
Nimejaa kulaumu.
I'm feeling blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Najiona mimi niko sawa.
I feel I'm very much okay.
Anayefaa kutengeza maneno ni yule dada yule.
One is supposed to amend her ways is my wife.
Yeye naye anaona wa kutengeza maneno ni huyo ndugu.
She's also thinking the one to amend his ways is this husband here.
Tukija mashauri kila mmoja anajiona yuko haki.
When he comes for counseling, everybody feels to be better.
Tulisumbuka.
We suffered.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama si ufunuo huu aliopewa missionary
If it were not for this revelation that was given to missionary, people two sitting down.
wa watu kukaa wawili. Haleluya.
Hallelujah.
Maisha ya ndoa yangenishinda kitambo.
Marriage could defeat me very early.
Hata wewe mwana wa watu angeenda kwao kitambo.
Even the wife could have gone to their place very long time ago.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi
But I thank God of the founder
aliyempa missionary mtumishi wake siri ya wokovu hii.
who gave missionary servant the secret to this salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema mahali pengine.
That's why Paul said in one area,
Paulo akafundisha laana kwa njia nyingine.
Paul taught a curse in another way.
Ikiwa lile nitakalo kulifanya mimi silifanyi, lakini lile jema nisilolitaka nitakalo ndo silitaki, silitendi.
If what I feel like doing, I don't do, but the evil one is the one I'm doing,
Baya nisilolitaka ndo nalifanya.
the evil one I don't want is what I do.
Lile jema nilipendalo silitendi.
The good I love, I don't do it.
Kutaka nataka lakini siwezi.
I really desire, but I am not able.
Akasema si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
He says it's not you. It's a sin in you.
Mimi nataka niwe na amani na watu, lakini najikuta nimechafuka.
I want to have peace with all men, but I feel I'm defiled.
Si mimi niliishi mwana wa kuchafuka tangu kule kwa babangu na mamangu.
It's not me. I stayed a child of defilement right from my parents.
Na wazungu wanasema, sijui waswahili, charity begins at home.
And the whites say, no, charity begins at home.
Wanasemaje?
Kiswahili ni nini hapo? Charity. Ninyi ni Waswahili, charity begins at home. Amen. Haya, ikiwa huko nilikuwa mtu wa kuchafuka, huko huko, hapa kwa Mungu nitakuwa mtu wa kuchafuka kila siku.
Okay. If I was defiled right from my home, I'll be defiled every time in God.
Nikaregeshwa huko nyuma huko.
I was taken back.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajikuta ni kweli niliishi nyumbani mwetu mtu wa ghadhabu saa yote, roho yangu haina, roho yangu haina.
I found the truth. I lived in a home, one with the wrath every time, one with the war.
Ni mtu wa vita. Moyoni mwangu nasikia kuchomeka tu saa yote.
In my heart, I feel like I'm burning every time.
Naona huyu baba angegeuka, huyu baba angegeuka.
Because this father should change. This father could have changed.
Naona nilikosea, nilizaliwa na mtu ambaye si haki.
I feel I made a mistake. I was born by one who was not right for me to be born.
Ghadhabu moyoni, na Mungu ni pendo.
Wrath in my heart. And God is love.
Tumeimba hapa, Mungu ni pendo, apenda watu.
We've sung here, God is love, and he loves people.
Mungu ni pendo.
God is love. Okay?
Lakini nimejaa ghadhabu.
But I'm furious.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata palipo watu wana amani, mimi nasikia roho yangu haina amani.
In a place that peace needs to be, I don't have peace.
Nilipatwa na magonjwa mazito mazito, kifua kikapasuka damu, asima ikaja hapo hapo, kaswende za laana zikaja hapo hapo.
I saw many things. Chest busted blood. Asthma came to the same place. All the syphilis of a curse came to the same place.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love, and I'm filled with war.
Mimi nimejaa vita, nimejaa ghadhabu, sina amani.
I'm filled with wrath. I don't have peace.
Na Mungu hakai mahali penye vita, penye ghadhabu, penye uchungu.
And God doesn't live in a place where there's wrath.
Mungu ni amani.
God is peace.
Mungu ni amani.
God is peace.
Mungu ni amani.
God is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, Mungu ni pendo.
Truly God is love.
Na popote palipo na watu wawili wanapendana, hata mwenzako amekosa, tunasameheana.
And wherever there are two, even if your colleague has wronged, we forgive each other.
Hakuna mwenye asikiaye ghadhabu kwa mwingine.
There's none who feels wrath towards the other.
Haya, ombeni lolote sasa, Bwana atafanya.
So pray for anything now. The Lord will do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nimejaa ghadhabu nyumbani mwetu, ghadhabu, sina amani.
I was filled with wrath. But I don't have peace.
Baba aendapo safari ndo nasikia heri akae huko,
When my father travels, I feel like he should stay there.
ishi na mama.
I live with my mother here.
Nilishikwa na magonjwa.
So many diseases came upon me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huku najivunia mimi sina makosa, lakini Mungu wa missionary huyu, kwa ufunuo huu Mungu akanirehemu, akaniokoa.
And I'm boasting I'm not wrong. But God of missionary, by this revelation, God had mercy upon me and saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusamee hapo, twende hapo hapo tu kwanza.
Read for us.
Wewe uko humu umechagua nini?
You are here. What have you chosen?
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo Kumbukumbu ya Torati 30:19-20.
Book of Deuteronomy 30:19.
Turudie kwanza huko ndio twende mbele.
Let's repeat first, then move forward.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Endelea.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuwekea mbele yako wewe
I've set before you
baraka na laana, mauti na uzima, chagua.
blessings and a curse, death and life. Choose.
Lakini anasema chagua uzima, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii maagizo yake, kushikamana naye.
But he says, choose life, loving the Lord your God, obeying his commandments, cleaving with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili upate uzima wewe na uzao wako.
So you may get the life together with your kindred.
Tena nikurithishe nchi ambayo niliapia baba yako na mama yako.
And again, make you inherit the land that I promised your forefathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kule kushikamana naye sasa, wengi tulianza vizuri sisi kumpenda Bwana Mungu wa missionary,
So cleaving with him now. So many of us started very well, loving the Lord God of missionary,
tukampokea kwa furaha Yesu Kristo mwana wa Mungu.
and received him with joy. Jesus Christ, the Son of God.
Lakini kule kushikamana naye sasa, kuenenda hivyo kila siku,
But cleaving with him now, going that way every time,
kuendelea hivyo kupenda kila siku, Na shetani anawinda hilo neno hilo.
continuing loving every time, And the devil is hunting for that word.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema katika Warumi, Bwana anafanya kazi na wapendao na wampendao katika kuwapatia mema.
God says in Romans, the Lord is working with those who love, those who love him, in giving them good things.
Na shetani anawinda hili hili neno, maana Mungu ni pendo.
And the devil is hunting for this because God is love.
Hata mwana nyumbani ukiona ameanza manyonge, udhaifu, vita,
Even at home, there's so many weaknesses, bitterness.
uchungu, oh, ameondolewa pendo na wazazi, ameondolewa pendo nyumbani mwao.
Okay, love has been denied from him. He has been denied love towards the mother.
Utamkuta yuko porini,
You'll find him in the bush.
yuko kwa anasa.
He's in pleasures. You follow her very well.
Ukimfuata hata nguvu za mabaya zije, hata shetani afanye kazi na yeye, kitu cha kwanza amenyang'anywa pendo na hao wazazi.
Even the strength of evil things to come upon him. Even the devil to work with him. The first thing, she has been denied the love towards the parents.
Haleluya!
Hallelujah.
Amenyang'anywa upendo na wale na wazazi wake, amewakosoa, haonyeki, hafundishiki, hana kukubali kurudiwa.
She has been denied the love with the parents. She has rectified them. She's not warned, cannot be taught, cannot accept to be reproved.
Sasa anapoingia uchungu, pendo limeondoka, ndio shetani anafanya kazi na mtu kama huyo.
So when it gets to bitterness, the love goes away. That's when the devil works with such type of a person.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Ndio anasema chagua uzima, kumpenda Bwana Mungu.
As I say, choose life, loving the Lord your God.
Na Mungu ni pendo.
And God is love.
Tukipendana sisi, tukipendana, tukipendana, moyo wako hauna neno na mtu, una amani na watu wote.
If we love each other, if we love each other, if we love each other, your heart doesn't have anything against anyone. You have peace with all men.
Haya, omba utakalo sasa.
Okay, now ask for anything you want.
Na shetani anawinda hilo.
And the devil is hunting for this.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Kuchagua uzima ni kupenda Mungu, na kupenda Mungu ni kushikamana na amri zake.
Choose life is loving God. And loving God is living with the commandments.
Na amri yake kubwa Mungu aliyoiweka
And his great commandment he put down is loving each other.
ni kupendana. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akasema, akaita amri mpya hiyo.
That's what the Lord just said.
Bwana Yesu, amri mpya mimi nawaachia, mupendane.
He called a new commandment. A new commandment I give unto you. You love one another.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata dada nyumbani amekukosa, ndugu amekukosa, lakini kupendana, kupendana hakuna kuhesabiana makosa.
Even the wife has wronged you at home. The husband has wronged you. But loving each other. Loving one another. There's nothing like counting anybody's transgression.
Unajua huyu ni ndugu yangu amekosa, kama mimi ninavyoweza kukosa.
You know, this my brother's wronged. As I can transgress,
Kubaki na ghadhabu moyoni mwako, kubaki na uchungu moyoni mwako, unasamehe, hapo Mungu atakaa na wewe na kila mmoja.
remaining with the wrath in your heart, remaining with the bitterness in your heart, you forgive. That way God will be together with you.
Penye ghadhabu, penye vita, penye uchungu, Mungu hakai.
Where there's wrath, where there's war, where there's bitterness, God doesn't live there.
Ndio waweza kuona Mkristo una bidii kabisa na maombi marefu marefu, hata saumu ndefu ndefu, lakini waweza kuona unayoomba Mungu hasikii, maana ndani mwako hamna amani.
That's why you can see a Christian is very diligent and very lengthy prayers, even very lengthy fasting. But you can feel you are praying, but God doesn't hear you. Because in you, there's no peace.
Una vita na yule, na mkeo, na jirani.
You have war with that person there, and your wife, and your neighbor.
Amen.
Amen.
Sasa kule kusikia kukosewa, umehuzunisha Roho wa Mungu.
Feeling like you're being transgressed, already you're grieving the Spirit of God.
Yule aponyaye, yule abarikie, yule afanikishaye njia za mtu.
That is healing. The one that is blessing. That makes one prosper.
Haleluya.
Amen.
Waomba kweli, lakini una mtu asikia amekukosea, ile ghadhabu kule moyoni, ile vita kule moyoni, kule kukosa amani kule moyoni, Mungu anahama.
You're truly praying, but there's no one you feel is transgressed. The wrath in your heart, the war in your heart, lack of peace in your heart. God is moving away because God is love.
Maana Mungu ni pendo. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona una maombi kweli marefu, lakini uko peke yako, Mungu amekuacha.
You will see truly you are lengthened prayers, but you are alone. You are not together with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hata una udhaifu gani, hata una mambo gani magumu, lakini huna neno na mtu, una amani na watu wote.
But even if there's any kind of weakness, you have anything difficult, but you have nothing against anyone. You have peace with all men.
Mungu yuko karibu na wewe.
God is very next to you.
Omba lolote utakalo, roho yako inakusamehe, haina neno na mtu.
Ask for anything you want. Your heart is forgiven. It has nothing against anyone.
Aliyekuudhi huna neno na yeye hapa moyoni.
One was offended you. You have nothing against him in your heart.
Aliyekuudhi huna neno na yeye hapa moyoni.
One was offended you. You have nothing against him in your heart.
Maana mtu amekuudhi kwa maneno, wewe unapoudhika unaitwa umehuzunisha roho wa Mungu.
Because one was offended through the words. Then when you're offended, you are called to be grieving the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakaa kando.
He stays away.
Ndio utashangaa mbona mimi nina bidii kwa kazi zangu, lakini mbona leo vile nilivyoona zikiendelea sioni tena.
That's why you're surprised why I am diligent in my works. But why today, they were use them progressing, it's not the same.
Je, rohoni mwako una amani?
In your soul, do you have peace?
Huna ghadhabu na jirani yako?
Do you have any wrath against your neighbor?
Jirani yako wa kwanza ni baba na mama, mke na mume, tajiri kazini, mfanyakazi mwenzako, amani na watu wote.
Your first neighbor is the father and your mother, the wife and the husband, the employer at work, your colleague worker, peace with all men.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hili ndio shetani analiwinda hili.
And the devil is hunting for that.
Hili ndio analiwinda hili.
The devil is hunting for this word.
Ndio anasema chagua uzima, kumpenda Bwana Mungu wako, kumpenda Bwana Mungu wako, ili wewe na uzao wako mrithi uzima, tena niwarithishe nchi ambayo niliwaapia baba zenu.
That's why it says, choose life, loving the Lord thy God. Loving the Lord thy God. So, together with their kindred, you may inherit life. And again I make you inherit the land I swore unto your forefathers.
Hata muone mumetoka katika umasikini, hata muone nimewaketisha pamoja na wakuu wa dunia hii, hata muone yale manyonge mliokuwa mko katikati yao yamewaondokea, maana wewe ni mwana wa amani.
Till you see you've got out of poverty, till you feel I've made you sit with the princess, till you see all the weaknesses you are in have gone away from you because you are a child of peace.
Haleluya! Wewe ni mwana wa amani.
Hallelujah. You are a child of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ni mwana wa amani.
You are a child of peace.
Tusomee
Read for us
Waefeso
Ephesians
4.
4.
Mungu ni pendo jamani.
God is love, dear.
Ndio Biblia inasema
That's what the Bible says.
hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja.
There's no one who has ever seen God even one day.
Lakini tukipendana, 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 Mungu anakaa katikati yetu.
But if we love one another, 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 God dwells in our midst.
Na kila tuombalo Bwana anatimiza.
And everything we pray for, the Lord will fulfill.
Mimi nikapendezwa, nikafundishwa
I was taught
kurudi kupenda wazazi.
to go back and love my parents.
Kamwambia mhubiri, mimi moyoni mwangu sina amani.
I told the preacher, in my heart I don't have peace.
Hata saa hii baba akienda safari,
Even right now, when my father is traveling somewhere,
mimi natamani huko alikoenda huko
I feel where he's going,
asirudi, aishie huko huko.
he should not come back, he should die there.
Nasikia vita moyoni mwangu.
I feel war in my heart.
Oh, wewe wamtakia babako anako aishie huko huko eh.
Okay, you wish your father to die. To die right there, okay?
Sasa ghadhabu hiyo
So that wrath
na uchungu huo, hivyo Mungu amekuacha.
and that bitterness, that way God has forsaken you.
Roho yule aponyaye, roho yule aokoaye yuko mbali na wewe, hata ukawa muombaji wa miaka mingapi.
The spirit that heals, the spirit that saves is very far from you, even if you pray, because God is love.
Maana Mungu ni pendo. Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Rudi kuheshimu baba na mama, utafute kwa bidii.
Go back and obey your parents and seek diligently.
Baba hata ajapokuja amelewa, ameonja kidogo, anajifurahisha kwa pesa zake, mwache.
Even if your father comes drunk, he has taken some liquor, he's spending his wealth. Leave him.
Amejaa mikorosho, utajiri tele, lakini mimi nafukuzwa karo.
He's so rich of cashew nuts. But I'm chased because of school fees.
Nikasema ni heri baba hayuko duniani, sina amani popote ninapokaa, nimejaa vita popote ninapokaa.
I said it's better the father not to be present in the world. There's no peace wherever I stay. I'm filled with war wherever I am.
Kumbe hivyo nimehuzunisha roho wa Mungu yule aokoaye.
Yeah, that way I vexed the Holy Spirit that saves.
Niliona magonjwa mazito maishani mwangu, magonjwa mazito ndani mwangu.
I saw so heavy diseases, very heavy diseases in me.
Baba alienda burugani, akaambiwa mwanao amerogwa,
My father went to soothsaying. He was told, your child has been bewitched.
nazidi kuongezwa chuki.
Bitterness is stopped at me.
Lakini neno la Mungu hili likaniregesha upendo na wazazi wangu.
But the word of God here restore love towards me and my parents.
Mhubiri akanambia, kijana, uwe na amani na babako na mamako na majirani pia.
The preacher told me, young boy, you should have peace with your father and your mother and the neighbors too.
Ile amani na kule kutokuwa na neno na mtu moyoni mwako, huyo ndiye Mungu.
The peace and not having any affair against anyone. That is God.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Hata ukitaka kuona nyumba ya wawili ndani ya nyumba, mkianza kuvurutana dada na ndugu, hata kama kulikuwa na chema kitaharibika,
Even if you want to see a house, if you start arguing, the husband, the wife, if there was anything good, it will go away.
hata kama kulikuwa na kazi nzuri zitaharibika.
If there was anything good, it will go away.
Maana Mungu hakai mahali
Because God doesn't live in a place where there's chaos.
penye ugomvi. Haleluya.
Hallelujah.
Penye ugomvi, pasipo na kusameheana, pasipo na kuhesabiana bora, Mungu akae hapo.
Where there's chaos, where people don't forgive each other, where people don't esteem each other better. God doesn't live in such a place.
Mungu ni pendo.
God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo sisi tuko hapa, maana tulipendwa na missionary na mama mwanzilishi.
And that's why you are here, because you are loved by missionary and the founder mother.
Hata tuna manyonge namna gani, lakini walitupenda, hawatuhesabu na manyonge yetu hayo, wanatafuta la kutufundisha tuifahamu kweli amani hiyo na kupendwa huko.
So even if you are weak, but they loved us, they never counted our weaknesses. They were seeking for the word to teach us, to discern the truth, that peace and that love.
Mungu akafanya kazi na sisi.
God worked in our lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukapona magonjwa mazito mazito yaliyosugu yameshinda kwa waganga.
We were healed very heavy diseases that were chronic even to the physicians.
Leo itakuweje?
Today, how will it happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Uone una imani kwa Mungu na dhiki ndogo ndogo zije katikati yetu, uone unaomba Mungu hasikii.
You see faith in God and tribulation to come in our midst. You see you are praying, God doesn't hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia sana moyoni mwako.
Be watchful in your heart.
Je, una amani?
Do you have peace?
Je, una amani?
Do you have peace?
Au una jirani una amani naye?
Or maybe your neighbor, you have peace, you don't have peace with them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 4:31 mpaka na 2.
Read for us. Ephesians 4:31-32.
Neno pendo.
The word love.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
He says all the bitterness and wrath and anger and clamour and all evil speaking to get out of you, together with all kind of malice.
Muwe wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma na kusameheana,
You should be accommodating each other. When's forgiveness
kama Mungu katika Kristo Yesu
as God in Christ Jesus forgave you.
alivyowasamehe ninyi. Mara tunapoishi katika uchungu na ghadhabu na kutosameheana, wewe na jirani yako, ni mkeo, ni mfanyakazi mwenzako, ni tajiri wako, wamtumikia, lakini umejaa ghadhabu, hivyo unamuhuzunisha Roho wa Mungu.
Because when you live in bitterness and wrath and not forgiving each other, together with your neighbor, it's your wife, it's your colleague worker, your employer, you are serving him but with wrath. That way you are grieving the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Hata yeye akutendee mabaya, hata yeye akutukane, lakini ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, tafuta kwa bidii kuwa na amani, roho iliyosamehe, moyo ulio safi.
Even for him to do evil too, even if he insults you, but the word of God is working with you, seek diligently to have peace. The spirit that has forgiven, a heart that is pure.
Haleluya.
Hallelujah.
Lolote uombalo Mungu atafanya.
Whatever you pray for, God will do something.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio siri.
That is a secret.
Maana ukisoma hapo juu 30, anza 30 hapo hapo, anasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Because when you read up there, 30, start from verse 30. He says, neither should you grieve the Holy Spirit of God. Through him, you are sealed in the day of redemption.
Uchungu wote na ghadhabu na vita, magombano, makelele yatoke kwenu.
Bitterness and wrath and war and all insults, all the clamour to get out of you.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to have peace with all men.
Hapo ndipo Mungu anakaa.
That's where God lives.
Haya, omba utakalo sasa.
Now pray for anything you want now.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking Be put away from you with all malice. And be ye kind to one another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kazi mnafanya wawili, watatu, wanne, lakini moyoni mnakosoana, kulaumiana nini?
Even you are working two or three of you, but in your heart you are rectifying each other.
Hii kazi haitafanyika hii.
This work won't be done.
Haleluya. Maana Mungu hakai hapo mahali penye ugomvi, penye kuhukumiana, penye makelele, penye magombano, penye uchungu.
Hallelujah. Because God doesn't live in such a place where there's war, where people judge each other, where there's clamour, where people argue, where there's bitterness.
Anakaa mahali watu wanasameheana,
He lives in a place people forgive each other
maana Mungu ni pendo.
because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pendo halina kuhesabu mabaya, linaamini yote.
And love can't count the evil. It believes in all.
Ndio waweza kuona mbona mimi njia zangu ni giza giza, mbona hakuonekani nuru?
That's why you can feel your ways. It's all darkness. Why there's no light in my ways?
Nina bidii kweli, lakini bidii yangu mbona haina mafanikio?
I'm truly diligent, but my diligence doesn't yield anything.
Je, katika bidii yako hii huna neno na mtu?
In your diligence, don't you have anything against anyone?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata uende ng'ambo, uende wapi, kule watu huenda wakaduna uzima, lakini uende huko na huna neno na mtu.
Even if you go overseas and go anywhere where people go and get the life, but you go there and you don't have anything against anyone.
Lakini waenda huko huku waona fulani ni mchawi.
But you are going there, here you feel someone is a witch.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mtu hapo jirani una vita naye,
You have your neighbor that you have war with.
basi uko peke yako, Mungu hayuko pamoja na wewe.
So you are alone, you are not with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta wewe ukiona mtu anakutabiria kwamba ugonjwa wako huu si bure,
That's how you can find when you see something prophesying to you that this is not in vain.
kuna jirani hakupendi, hata tena anatumia Biblia hii, ujue huyo ndiye mchawi wako huyo, maana anakufanya uwe adui wa Mungu.
There's a neighbor doesn't love you. And again, you see this Bible, you should know that is your wizard. Because it's making you to be the enemy to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakutabiria kweli, lakini katika utabiri wake
He's prophesying the truth, but in his prophecy,
anakufanya umuone mwingine ni adui, ndiye sababu ya umasikini wako.
he's making you to see the colleague to be the enemy. That's the cause of your poverty.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye mchawi wako, maana anakutia chuki, na Mungu ni pendo.
That is your wizard. Because it's putting bitterness unto you, and God is love.
Ukiondoka hapo, amekutabiria kweli, hata amekuombea kweli,
If you leave that place, he has prophesied the truth through, he has prayed for you too.
lakini amekutia neno na mtu.
But he has put some bitterness against somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mtu ukimuona wasema ndiye yule, aidha ni mkeo au jirani, basi amezidi kukuroga, amekutia shimoni.
In fact, when you see that person, you say, this is the one. Whether your wife or maybe your neighbor. So he has bewitched you and put poison in you.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Anasema mahali pengine, ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
He says one area, blessed are those with the pure heart, for they'll see the Lord.
Waondoka pale moyo si safi, una vita na jirani yako, basi amezidi kukuroga.
You leave that place, your heart is not pure. You have war with your neighbor. So he has bewitched you more.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hii shida hii, hata hujapoona heri, lakini haitaenda mbali, maana ile vita na ugomvi na makelele moyoni mwako unamhuzunisha Roho wa Mungu yule aponyaye.
You'll see this problem here. Though you see blessedness, but it won't go far. Because the war and the bitterness and all the clamour in your heart, you've grieved the spirit that is healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wa Mungu yule abarikie njia za mtu, yule abarikie njia za mtu, afanikishaye kazi za mikono ya mtu.
The Spirit of God that blesses somebody's ways, the one that blesses somebody's ways, that prospers somebody's works.
Wafanya kazi nzuri kweli, hata wamtolea Mungu kweli, lakini moyoni mwako umejaa vita, una maswali, nafanya kazi hii lakini nitapata nini?
You are doing well truly. You are giving to God truly. But in your heart you are full of woe. You have questions. I'm doing this work. What will I benefit?
Kule kukosa amani, ule ugomvi moyoni.
Lack of peace. The war in your heart.
Mungu yule abarikie, umemhuzunisha.
God who blesses you've grieved him.
Ndio anasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu ambaye mlitiwa muhuri na yeye, ili mrithi baraka katika Kristo Yesu.
That's why it says, don't grieve the Spirit of God that you are stamped by him, so that you inherit the blessings in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini lolote ufanyalo, popote unapokaa, amani na watu wote.
But whatever you do, wherever you stay, peace with all men.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Amani rohoni mwako, moyoni mwako, ujaliwe moyo uliosamehe, moyo uliosamehe, usio na neno na mtu.
Peace. In your soul, in your heart, be enabled a pure heart that forgives, a heart that forgives, that doesn't have anything against anyone.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with you.
Omba lolote, huna neno na mtu, umepiga goti, Mungu niokoe hapa, na huna neno na mtu.
Pray for anything now. You have nothing against anyone. You have kneeling down. God save me here. And you have nothing against anyone.
Huoni hii shida hii, sababu ni jirani yangu, sababu ni mke wangu.
You don't see this problem. The cause is my neighbor. The cause is my wife.
Unaamini ya kwamba ni shetani, na kama ni dhambi, Yesu Kristo Aliifuta hati ya hatia ya dhambi ambayo shetani unanishtaki nayo mbele za Mungu.
You believe that it's the devil. And if it's a sin, Jesus Christ Erased the certificate of accusation of sin that the devil is accusing us before God.
Mungu haangalii yule aliyekukwaza. Mungu haangalii yule aliyekukwaza.
God doesn't look at that one who has offended you. He's looking at you.
Anakuangalia wewe. Yule amekukwaza kweli, amekunenea sawa ya heshima inayostahili wewe,
One has offended you truly. He has spoken very ill to you that deserves you.
hiyo si dhambi yako.
That's not your sin.
Maana Bwana Yesu alisema, kiingiacho ndani ya mtu hakimtii mtu unajisi, bali kile kitokacho.
Because the Lord Jesus said, what gets inside somebody doesn't defile him, but what comes out.
Huyu amekudharau kweli, amekutukana kweli, lakini hiyo si hukumu yako.
This one has despised you truly. He has insulted you, but that's not the judgment.
Mungu anakuangalia ili yeye akae pamoja na wewe.
God's looking at you. For him to dwell together with you, the Spirit of God that heals and the one that strengthens somebody and makes one prosper is looking at you.
Roho wa Mungu yule aponyaye na yule atiaye mtu nguvu na afanikishaye mtu anakuangalia moyoni mwako kutatoka nini?
In your heart, what will come out?
Haleluya!
Hallelujah.
Kutoke amani.
Peace to come out.
Ujue ndugu yangu huyu hajui asemalo, hajui afanyalo.
You should know my brother here doesn't know what he does, doesn't know what he says.
Uwe na amani naye.
I should have peace with him.
Ujue si yeye, ni shetani amempa kutamka haya, na shetani ananiwinda mimi nichukie.
You should know it's not him. It's the devil has given him to speak that way. And the devil is hunting for me to hate.
Umupende, usamehe.
You should love him. Forgive him.
Mungu anakuwa pamoja nawe.
God is together with you.
Mungu anakuwa pamoja nawe.
God will be together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuwa pamoja na wewe.
God will be together with you.
Lakini unaposikia kukosewa, kule kusikia kukosewa kule, kule kusikia hutendewi haki, kule kusikia kukosewa kule, na kule kusikia kwa nini watu hawanitendei hivi, kule kusikia kule umekosewa, unamuhuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
But you feel like you're offended. Feeling being offended. Feeling righteousness not done unto you. Feeling being wronged. And feeling why people don't do this to me. Feeling you are being wronged, you are grieving the Holy Spirit.
Amen.
Hallelujah.
Utadai kupona lile,
You won't be,
utadai kupona lile, utaomba maombi marefu, lakini huyo Roho aponyaye, huyo Roho abarikie, umemhuzunisha.
you will demand to be healed from that. You will pray lengthy prayers. But the Spirit that heals, the Spirit that blesses, you've grieved him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio akasema Paulo mahali pengine, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, amani na watu wote.
That's why Paul said in one area, seek diligently to have peace with all men. Peace with all men.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapo ndio Mungu anakaa.
That's where God dwells.
Ndio mimi nikaambiwa, kijana, ukitaka uzima tafuta amani na baba yako na mama yako.
That's why I was told, young boy, if you want life, seek peace with your father and your mother.
Ugonjwa huu si uchawi.
This disease is not witchcraft.
Baba alikuwa ameenda kwa ramli, ameambiwa mwanao amerogwa, amerogwa na mchawi hayuko mbali,
Your father had gone to soothsayers. Your child has been bewitched. He has been bewitched, and the wizard is not far.
ni jirani ambaye kila asubuhi anasema wenyewe huko mmeamkaje,
It's the neighbor that everybody is knocking in your place and saying hi to you.
na ni babu yangu.
And that's my grandfather.
Baba akaja akatuambia watoto, wanangu njoni hapa, nimeenda kwa ramli na yale mpiga ramli ameniambia,
My father came and told us, come here, my children. I've gone to soothsaying, and the soothsayer has told me,
naona ni kweli kabisa.
I feel it's the truth. He has said,
Amesema mchawi ambaye anatesa nyumba yangu hii hayuko mbali, ni mtu ambaye kila asubuhi
the wizard who is knocking in our place every time is not far. It's someone who every morning,
ana upendo mwingi sana, lazima abishe kila asubuhi.
he has a lot of love. He must knock in this place every morning.
Na sasa kwani mkiangalia hivi, mwenye upendo mwingi ni nani hapa?
And now, if you look around, the one with great love, who is he?
Hakuna mwingine anayebisha kila asubuhi, ni babu.
There's no one else who is knocking every morning. It's my grandfather.
Haleluya, ambaye ni mjomba wake baba kiukoo.
Hallelujah. That is the uncle to my father.
Sasa huyu ndiye mchawi huyu,
Now, so this is a wizard now.
ana upendo mwingi wenyewe.
He has a lot of love. Hi here.
Je, wajukuu wameamkaje?
Anyone, how have you woken up?
Wajukuu wameamkaje?
How have the grandchildren woken up?
Mpiga ramli anasema si upendo, si upendo.
The sorcerer says, it's not love, it's not love.
Anakufunika macho uone anapenda, basi huyo ndiye mwenyewe.
He's just covering your eyes, but he has some intentions with him.
Huyo ndiye usiku anakuja anashindikiza.
This is the one who comes at night. Then he steps,
Na makaratasi yangu ya shule yalikuwa yamepotea yote, ripoti zote, ripoti forms zile za kila tamu, kila tamu, kila tamu, kila tamu.
and all my school papers were lost. Every time report forms were lost.
Siku moja zikaibwa na panya, lakini tukasema si panya.
One time they were stolen by the mouse, but I said it's not a mouse.
Sijui wakati huo nilikuwa nimefika standard ngapi, sijui 7, sijui 8.
I don't know which class was I that time.
Si, kulikuwa hakuna 8 wakati. Zikapotea zote.
They got lost, all of them.
Akasema ndiye aliiba hizi vitu.
I said, he's the one who stole these papers here.
Na hiyo nyumba imejaa panya, lakini hatukusema ni panya, tukasema ni babu aliiba ili akaroge nianguke mitihani.
And the house is full of rats. But you never said it's a rat. It's the grandfather who stole it, so that he may bewitch me for I to fail the exams.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba akaambiwa hiyo makaratasi ya mwanao hata si panya, yalichukuliwa na mchawi akaroge, maana mganga ameona, mchawi ameona mwanao huyo atapita masomo, utakuja kuwa tajiri kesho.
My father was told, your child's papers, it's not the rat. They were taken by the wizard and bewitched them because the physician has seen, the wizard has seen your child will pass highly. Will be rich tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ameyachukua akaroge
That's why he has taken them to bewitch them so that your boy may fail exams.
ili aanguke mitihani. Ndio msumari ukaingia ndani mwangu kuchukia babu.
That's when the nail was so deep in me.
Hata nikisikia sauti yake ndio huyo geti A, geti B kule.
When I hear his voice from far, and he had a very big voice with him.
Naye alikuwa na sauti kubwa. Wenyewe huko hamjambo?
Anyone here, how are you?
Na yuko hapo mlangoni, lakini anabisha kana kwamba anaongea na mtu wenyewe huko mmeamkaje?
And we just knock on the door. But it's knocking as if it's very far. How are you there?
Ndiye huyo.
There he is.
Natafuta kwa kujificha tena.
I look for a place to hide myself.
Sije akaniona mchana akaniroga.
Lest he sees me, then he bewitches me.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliugua mimi uchungu huo na ghadhabu hiyo, kumbe hivyo nimehuzunisha Roho wa Mungu aokoaye.
I suffered bitterness and wrath. So that way, I vexed the Holy Spirit that saves.
Waganga waliagua.
The physicians treated me.
Basi hata ubambanywe na mganga uone heri,
If you go to the physician and feel I'm better than him, you could not be having something against anyone in your heart.
ni uwe huna neno na mtu kule moyoni. Amen. Hata huyo mganga mwenyewe naye yule afanye uganga wake na Mungu ahurumie, aone huyu ni kipofu hajui kitu.
Amen. Even the physician himself, to do all the physicism and God to have mercy and see truly this one is blind, doesn't know what to do, is doing.
Ni vile ile njia ya kweli hajaijua ya kumwamini Yesu mwanangu, ndio ameenda kubambanywa.
It's only he doesn't know the way to the truth. That's why he has gone to the physicist.
Wacha rehema zangu zimuponye.
Let my mercies heal him.
Ni uwe hapo ndani huna neno na mtu, lakini hata unaaguliwaje, hata utiwe ndani ya kaburi, uganga ule ambao kila mmoja huenda akatoka huko ana heri, lakini una neno na mtu, utatoka huko unaendelea kuugua.
Then in your heart you should not have something against anybody. But truly you are treated and deep in the grave, the physician that heals everybody, but you have something against anybody, you leave that place still suffering.
Hata watu washangae, kwani hukufika kule kwa mganga yule?
People to be surprised, did you go to the physician himself?
Nilienda. Lakini ukirudi hapo kwa boma, una mtu una uhadui naye,
But you come back home, you have somebody who's your enemy.
watu watashangaa,
People surprised.
kwani ulienda kwa mganga gani wewe?
So which physician did you go to?
Si yule bwana kubwa watu wote wanaenda.
No, the great one that everybody goes there.
Ulienda kweli
You truly went there,
kama watu waendavyo, lakini wewe una ghadhabu moyoni.
as people normally go, but you have wrath in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Una neno na mtu moyoni.
You have something against somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo neno ghadhabu,
So, the word wrath,
tusomee tena hapo hapo.
read for us again the same.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind to one another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya. Na ndicho hicho shetani anakiwinda akitie ndani yetu sisi tulioona ishara na miujiza.
Hallelujah. And that's why the devil is hunting us in our midst, who saw the signs and the miracles.
Haleluya. Ili Mungu asifanye kazi tena katikati yetu, atie uchungu na ghadhabu.
Hallelujah. So that God no longer to work in our midst and put bitterness and wrath.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tushangae tena, na kwani Mungu ameenda wapi yule tumjuaye?
And again you get surprised why? Where has God gone?
Kuna ghadhabu na uchungu na matukano na makelele ndani ya moyo wako.
So there's wrath and bitterness and evil speaking and clamour in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku ile ulipopona na kuokolewa na kuona muujiza, makelele haya hayakuweko, ghadhabu hii haikuweko, ugomvi huu haukuweko.
When you are healed and saved and saw a sign, this noise was not there. This wrath was not there. These wrangles were not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo waomba tena kama ulivyoomba siku ile, lakini hapa ndani kuna kelele,
Today you are praying because the way you prayed, but in your heart, you are full of noise, you have wrath, you have evil speaking, you have a question why.
kuna ghadhabu, kuna matukano, kuna kwa nini, na hiyo kwa nini ni juu ya jirani yako.
And the question why is towards your neighbor.
Sasa hivyo Mungu hahesabu yule jirani aliyekutukana, anakuangalia wewe.
So that way, God doesn't consider the neighbor who has insulted you, is looking at you.
Unaposikia kukosewa na kufanyiwa visivyo, umehuzunisha Roho Mtakatifu.
When you feel you're being offended and done wrongly, you've grieved the Holy Spirit.
Yule aokoaye, yule abarikie, yule atiaye amani.
The one who saves, the one who blesses, the one who puts peace.
Utaona unamuomba hasikii.
You'll see you're praying, but he doesn't hear you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bali uko nyumbani na mkeo, lakini unafikia mahali uwe na ghadhabu, usikie kukosewa.
So you're together, your wife, but you get to a point then you are full of wrath. You feel you are wrong.
Hata amepika chakula unasikia nimeshiba.
In fact, she has cooked the food, but you're not feeling like eating.
Usikie huko rohoni hata hiyo chakula haina haja.
And feel in your heart like the food is not good.
Basi Mungu hamwangalii yule ambaye amekukosea, anakuangalia wewe.
So God doesn't look at the wife that's not, has wronged you, is looking at you.
Hiyo ghadhabu na huo uchungu hata unakufanya usikii kula, umehuzunisha Roho wa Mungu.
The wrath and the bitterness makes you not to feel like eating. You've grieved the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengine husema haya, nilikuwa nimepona ugonjwa umerudi.
That's why some say, okay, I was healed, the disease is back.
Yesu haponyi tena akaregesha.
Jesus doesn't heal then restore back the disease. You were healed at a time you were prayed for.
Ulipona wakati unaombewa, hukuwa na neno na mtu.
You never had anything against anyone.
Roho wa Mungu akapendeza.
The Spirit of God was pleased.
Sasa umerudi na ghadhabu na uchungu, kuna makelele moyoni mwako, umehuzunisha Roho wa Mungu.
So you've gone back to wrath and bitterness. You are clamour. You've grieved the Holy Spirit.
Utachukua saumu ndefu ndefu na maombi marefu marefu, lakini Mungu hatafanya kazi.
You will fast lengthy fasting and very lengthy prayers, but God doesn't work.
Mungu ni pendo, apenda watu.
God is love. He loves people.
Mungu ni pendo.
God is love.
Ndio mimi nikaambiwa siku moja na mtumishi wa Mungu mjumbe, naombewa hapa TB haipo, naombewa hapa tangu siku za missionary, asima kesho ndio hiyo.
That's why I was told one day by the servant of God, I'm being prayed for, but tuberculosis is not going. I'm praying for it from the era of missionary. Asthma is there tomorrow.
Maana nimejaa uchungu, nikiwa hapa nafanya kazi, lakini naona sipendi.
Because I'm filled with bitterness. When I'm here working, but I feel like people don't love me. When I'm preached here, the preacher to preach
Nikihubiriwa humu, mhubiri ahubiri, hata amefika kugusa unyonge wangu, nasikia kukosewa.
and touch my weakness, I feel somebody has offended me.
Ameambiwa na nani?
Who has shared to him?
Tangu sijaoa mpaka nilipooa ndio vikazidi tena.
From the time I was not married till I got married, that's when it was very much.
Basi yule dada alienda jana mashauri,
The wife went for counseling yesterday.
yaonekana ndiye alinena na mhubiri.
She's the one who shared my stuff.
Na mhubiri akimaliza kukaa mashauri na mtu,
And the preacher, after the preacher sit with somebody on counseling, she takes the same to missionary.
anapeleka maneno hayo kwa missionary. Ndio sasa ninahubiriwa mimi sasa.
That's why they're preaching about me.
Neno la Mungu limehubiriwa na ni Roho wa Mungu anena ndani ya missionary mtumishi wa Mungu, lakini mimi nasikia na neno mimi.
The word of God has been preached, and it is the Spirit of God speaking, but I feel I'm the one being spoken.
Ni vita hivyo.
That's war.
Nilikuwa nashinda mashauri humu, lakini sifikiri kupona kabisa.
I stayed here for many counselings, but I was not healed.
Mashauri tu kila Jumapili, mhubiri akisema amen, ndimi wa kwanza kiti.
Just counseling every Sunday. When the preacher says amen, I'm the first one to put the chair.
Hata kuna mgeni nasema na neno moja tu, na neno moja.
There's a guest, but I have one with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amba nisikize mgeni pale, hapana.
Okay, let me hear to the guest first.
Mimi langu hata si neno.
No, I don't have much.
Vile umesema ndio hivi. Vipi?
As you say, that is the truth.
Tafuta amani.
Seek peace.
Tafuteni amani.
Seek peace.
Tafuteni amani.
Seek peace.
Mungu ni amani.
God is peace.
Mungu ni pendo.
God is love.
Mungu ni pendo.
God is love.
Moyo wako, moyo uliosamehe, moyo ulio na amani na watu wote, na watu wote.
Your heart. A heart that has forgiven. A heart with peace. Peace. Peace with all men.
Hata mume akutukane, akuite wewe ni mke gani, tafuta amani.
Even if the husband insults you and call you a very worthless wife, seek peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata uniambie Rimba mpumbavu, nasema kweli Yesu alikuja kwa wapumbavu awaondolee upumbavu uliowapata kwa kutukana wazazi.
Whatever you tell me, Rimba, you are foolish. I say Jesus came for the fools to remove the foolishness in them that came upon them because of abusing the parents.
Natafuta kwa bidii hapa ndani, siwe na neno na wewe.
Seek diligently to have nothing against that person.
Najua si wewe unayeongea, ni shetani ndani yako.
I know it's not you, but the devil in you.
Lengo mimi niingie uchungu,
The idea I get to bitterness
nihuzunishe roho wa Mungu.
and grieve the Spirit of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio waweza kushangaa leo, nilikuwa na imani, na mbona yale nilikuwa na imani nayo leo yakija nimejaa hofu, kuona kuokoka sioni.
Today you're surprised. I had faith. That even whatever I had faith upon them, today when they come upon me, I'm filled with worries. I don't see salvation anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapa ndani yako hapa, je, hamuna makelele?
In your heart here, don't you have any clamor with you?
Je, hamuna ugomvi?
Don't you have any wrangles with you?
Je, huna neno na mtu?
Don't you have something against anybody?
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 12:14.
Read for us Hebrews
Anasema uchungu wote na ghadhabu yote na makelele na matukano yasionekane kwenu, lakini muwe watu wa kusameheana.
12:14. He says, all the bitterness and the wrath and the clamour and the insults not to be seen in you, but should people who forgive.
Haleluya! Ndivyo mtaitwa wana wa Mungu
Hallelujah. And will be called the children of God
wasio na hatia.
who are not guilty.
Haya, ombeni sasa.
Then pray for anything now.
Ndio Paulo akasema katika Waebrania, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
That's why Paul said in Hebrews, seek diligently to have peace with all men and the holiness of which no one will see the Lord.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Kwani watu wote wana maneno ya amani?
Are all people with words of peace.
Lakini anasema amani na watu wote duniani, utafute kwa bidii.
But he says, peace with all men in the world. Seek diligently.
Haleluya! Hata wale wasiotaka kukulipa pesa zako na uliwapelekea mali yako, lengo unatafuta wewe uingie uchungu, na unapoingia uchungu shetani anajua ehe, nimemwahi huyu, nimemkosanisha na Mungu.
Hallelujah. Even those who don't pay you back and you took your property to them, the idea is they are putting bitterness into you. And when you get to bitterness, the devil knows I've warned him, I've disagreed with God.
Yule Mungu anayeweza kuwafanikisha wale, hata wamlipe pesa zake, amehuzunisha huyo Mungu kwa kuingia uchungu na mdeni wake.
The God that is able to make you prosper till to pay you back, he has grieved that God through bringing bitterness with your neighbor.
Ndio huyo mdeni anafanya zaidi moyo mzito na shetani, maana wewe una uchungu naye, lakini ukajua huyu mtu hata amekuwa mzito kulipa mimi,
That's why the debtor is doing more and difficult because you are bitter against him. But you knew know this person here is truly heavy and difficult to pay me back.
na nilimkopesha, nilimpeleka mali iliyo haki.
And I gave him. I took very righteous wealth to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Umpende, umpigie magoti.
And love him. And kneel before him.
Mungu muokoe hizo shida ambazo zimemzonga, hata cha kunilipa hapati.
God, save all those problems that are burdening him for him not to pay me back.
Aweza kuwa amezongwa na shida, ni mwanadamu kama wewe, unamhurumia kule ndani.
He may be burdened with problems. He's human like you. You are compromising with him in your heart.
Ndio anasema muwe watu wa kuhurumiana, unamsikitikia
That's why he says, people who forgive, you are sympathetic with him.
kulipa, hata yeye anajua ni haki kunilipa.
He knows it's very easy for him to pay you back.
Amefanya mzito hivyo, pengine ana shida zimemzonga kama mwanadamu.
It's made difficult. Maybe he has a problem that are burdening him as a human being.
Unamuombea Mungu muondolee haya matatizo, fanikisha biashara yake.
You pray for him, God to remove all the problems in him. Prosper his business.
Haleluya! Kwa sababu umempenda, una neno na yeye.
Hallelujah. Because you've loved him, you have nothing against him.
Ikiwa amefanya mzito hivyo na shetani, lengo wewe uingie dhambi ya uchungu, kwa sababu wewe umekuwa upande wa Mungu kumpenda, Mungu atageuza moyo wake, hata bila malumbano, hata bila kesi, atahimizwa na Mungu.
If it's made difficult by the devil, the idea you get to the sin of bitterness, because you're on the side of God loving him, God will change his heart. Without any push and pull, without any case, he'll be urged by God.
Mbona wewe unachelewesha pesa ya yule mtu?
Who are you stopping yourself from paying that person?
Na hata ahimizwa na Mungu hivyo, maana wewe huna neno na yeye.
And when he's urged by God, because you have nothing against him.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona anasema hodi, Bwana Rimba, nisamehe kwa kuchelewesha kodi lako, hela yako ndio hii, Mungu amenifanikisha, nashukuru sana kwa kunisaidia.
You'll see him knocking in your place tomorrow. Rimba, forgive me for delaying to pay you back. This is your money. God has prospered me. I'm grateful for helping me.
Lakini wewe mjinga una maana, unafikiri mimi nakula nini?
But you're very stupid and worthless. You think, what am I eating here?
Tutaonana mbele.
We'll meet in front there.
Oh, ghadhabu, vita, uchungu.
Wrath, woe, bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anafanya, anasema enda, enda huko mbele mbele, si ndio?
That's why he says, go away, go away. Okay, in front there.
Sawa, unazidi kuingia ghadhabu.
That's okay. You still get into wrath.
Haya, mbele utapoteza vingi zaidi.
Okay, now.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko mbele huko hakuendwi bure, mpaka tena uingie mfukoni.
In front there, you can't go in vain. It's until you get into your pocket.
Hata kile kingefaa mwana fee ukitoe tena.
What could benefit your child as school fees, you give it again.
Hasara hii yote waingia
So all this loss you're getting in because of wrath.
kwa sababu ya ghadhabu na ugomvi. Haleluya!
Hallelujah.
Hata akija kukulipa hiyo pesa yako kwa kwenda mbele utazipata kweli, lakini una deni pale, una deni pale, wakili anakudai kule, hazitakufaa kitu.
When it comes to pay your money, after moving to the case, you'll find yourself having debts here and there. The advocate is debting you. They won't benefit you.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa.
Read for us.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Seek diligently to have peace with all men
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana.
and that holiness without which no one will see the Lord.
Ndio Bwana Yesu akaja kwa wanafunzi wamejaa hofu na wasiwasi na uchungu na Wayahudi.
That's why the Lord Jesus came to the disciples. They are filled with worries and fear and bitterness with the Jews.
Kwa nini walimuua Bwana wetu?
Why did they kill our master?
Bwana Yesu akaja na milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu.
The Lord Jesus came, door shut, and told them, peace be with you. Peace be with you.
Mbona mna vita na wasiwasi na uhadui?
Why you at war and worried and enmity?
Mimi niliyeshikwa na kuuawa ndio mimi nimefufuka.
I who was arrested and killed, I'm the one who was resurrected today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani iwe kwenu, amani.
Peace be with you. Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ujapokuwa na shida namna gani, lakini amani.
Though you have any problem with you, but peace.
Ndio mimi ili nifikie kupona kamili mpaka nilipojaliwa amani.
That's why for I to get to the perfect healing, it's until I was enabled to have peace.
Na hata leo natafuta kwa bidii amani.
And even today, I'm still seeking for peace.
Mungu haangalii yule aliyekukosea.
God doesn't look at the one who is offending you.
Mungu haangalii yule aliyekufedhehesha.
God doesn't look at that one who has dismayed you.
Anakuangalia wewe yale ya fedheha uliyofanyiwa na yale ya uchungu uliofanyiwa, lakini anaangalia moyoni mwako.
He's looking at you, those of dismay that have done upon you, and that of bitterness that have done to you, but he's looking at your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, unakusamehe?
Do you forgive him?
Je, unakuachilia?
Are you pardoning him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ili Mungu roho yule aokoaye na aponyaye na abarikie na afunguaye awe pamoja na wewe.
For God, the Spirit that saves and heals and blesses and opens the ways to be together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ndio ukiona mtu hata atabiri namna gani, lakini anakuambia kuna hadui ndani ya tumbo lako kulitiwa vitu, lengo anakutia uhadui na mtu.
That's why when you see someone is prophesying truly, but he's telling you there's an enemy in your womb, there's something put there. The idea is putting enmity between you with that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi amekuroga.
That is it. He has bewitched you.
Maana utaanza kutafuta hata ukienda pale mtaani utaanza kutafuta, huyo adui wangu ni nani huyo aliyenitia vitu tumboni?
Because you'll start seeking now. When you go to the village, you start seeking now. Who is my enemy here? Who has put things in my stomach?
Ni ghadhabu hiyo, ni vita hivyo.
That's wrath. That's war.
Ndio Mungu anakaa kando na wewe.
That's why God is very far from you.
Shida hii hata japokuwa ndogo hii, utakuwa na maombi marefu na saumu ndefu, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe.
This problem, though it's very minor, you'll be lengthened prayers and fasting long, but God is not together with you.
Lakini amani, ukijua vita
But peace, knowing all the battles
ni vya shetani.
are from the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi hatupigani vita vya mwili na damu.
And we don't fight the war in the flesh and the blood.
Vita vyetu ni nguvu za giza
Our war are the strength of the darkness of the devil.
za shetani. Lakini kila mwanadamu ni mzuri.
But every human being is good.
Tuna vita na shetani, si wanadamu.
We have war against the devil, not human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huyu amenitukana, ameniita ni mjinga, ana deni langu, lakini anasema sikulipi, enda kokote utakako.
This one has insulted me. He has called me stupid. He has my debt. I won't pay him back.
Twajua si yeye huyu, ni nguvu za giza ziko pale.
We know it's not him. It's the strength of darkness in me.
Mpende mtu huyu, samehe mtu huyu, piga magoti muombee.
Love this person here. Forgive this person here. And kneel down and pray for him.
Mungu muokee yule dada na yule ndugu, maana si yeye anayeongea.
God save that sister and that brother. Because it's not him speaking.
Mwambie Mungu muokoe, muponye, muondolee hiyo shida ambayo imefanya njia zake zimekuwa ngumu, hata milango imefunga, cha kunilipa hana.
Tell God, forgive him. Heal him. Remove that problem in him that's making his ways to be difficult. His ways and doors are closed.
Huna neno na yeye kule moyoni, utaona Mungu kesho anamfanikisha.
You have nothing against him in your heart. You'll see God tomorrow. Makes him prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana shetani huwa anakutafuta wewe, lakini unapomchukia na kuwa na ugomvi na yeye, nawe umerudi kuwa upande wa shetani, unamhuzunisha roho wa Mungu yule aokoaye.
Because the devil is hunting for you. But when you hate him and be hostile to him, you have also gone to the side of the devil. You are grieving the Spirit of God that saves.
Utaona ndio anafanywa mzito tena, anazongwa na mizigo zaidi ya kuwa asikulipe, lakini ukampenda, uwe na amani na yeye, umuombee, samehe kule moyoni.
You'll see it's made more difficult. And again, it's burdened more that he should not pay you back. But should you love him and have peace with him and pray for him, forgive in your heart.
Si kwamba usamehe asikulipe, lakini moyoni una neno na yeye, Una Unamwombea.
Not that you forgive not for him not to pay you, but in your heart you have nothing against him. You are praying for him.
Watu wanasema ni ujinga.
People say that's stupidity.
Mimi najua nikienda kwa wahubiri watasema wewe achilia, samehe.
I know when I go to the preacher, they say forgive, pardon.
Mimi sikubali maneno kama hayo.
I don't do that.
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako yale ya kwenda mbele,
They are there to move forward.
lakini mengine yako yanataka amani na msamaha.
But there are some, they need peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza kuwa humu ndugu zangu, tuliona ishara kwa Mungu wa missionary humu.
You may be here, we saw signs in God of missionary.
Lakini leo ushangae ni kwa nini?
But today you're surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale niliyokuwa na imani nayo yakija naona kuokolewa.
Today I had faith in some things. When they come, I was saved.
Ni moyo umeingia kelele.
Because clamour has got into your heart.
Ni moyoni kuna makelele na ugomvi.
In your heart, you're full of clamour and wrangles.
Haleluya. Na vita na malumbano.
Hallelujah. And war. And all the wrangles.
Anasema tokeni katika haya, ndipo mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
He says, get out of that. That's when you'll be my sons, the boys and the girls.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary.
I thank God of the founder mother, God of missionary.
Mimi rohoni mwangu silali na neno la mtu, hata dada wa nyumbani mwangu.
In my soul, I don't sleep with something against anyone. Even my wife.
Twaweza kulumbana kwa jambo hili, hapana hapana, lakini si kwa uchungu moyoni.
We can argue truly, no, no here, but not through bitterness in my heart.
Tunatengeza ya nyumbani, si kwamba twalumbana.
Not that you are wrangling.
Hili likoje? Hapana, hili liwe hivi na hili, lakini hatuna vita.
How is this one here? No. It should be this way and this way and this way. But we are not at war.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba tunapigana vita,
Hallelujah. Not that we are fighting.
si kwamba tunalumbana.
Not that we are in wrangles.
Hili halingekuwa hivi kwa vipi?
So, this one could not be this way.
Si lingekuwa hivi? Hapana, lingekuwa hivi.
It could be this way. No, it could be this way.
Oh, sawa. Zamani haikuwa hivyo.
At first, it wasn't the case.
Haleluya.
Hallelujah.
Zamani haikuwa hivyo.
At first, it wasn't the case.
Kila mmoja ni mwalimu.
Everyone is a teacher.
Kila mmoja akija mashauri hana lake, anaongea ya mwingine.
Everyone, when it comes for counseling, has nothing of his own. He's speaking about somebody else's affairs.
Lakini tangu tujaliwe amani, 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 ndio tunaona manyunyu ya mvua
But from the time you were enabled, peace, peace, peace. That's when we see the showers of rain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Je, wewe rohoni mwako mna makelele gani?
You, in your soul, do you have any kind of clamor?
Mna ugomvi gani?
Do you have any kind of war?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umekuja leo.
You've come today.
Amen.
Amen.
Waweza kuona ndugu, hata kanisa liko pale mlangoni pale,
You can see a brother. The church is very next to his door.
lakini anaenda Voi, anaenda Malindi, maana kuna ndugu hana amani naye pale.
But he goes to Voi. He goes to Malindi. Because there's a brother he doesn't have peace with.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata ukaenda Malindi,
So even if you go to Malindi,
Mungu anakuambia mbona huna amani na ndugu yako yule?
God is asking you, why don't you have peace with your brother?
Na Mungu ni pendo.
And God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni amani.
God is peace.
Mungu ni amani.
God is peace.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani.
Seek diligently to have peace.
Uone mwingine kanisa ni Mariakani liko hapa, lakini hata hapa anaenda mtu hapa kila Jumapili.
You see, he leaves this place, he goes to Mtwapa every Sunday.
Ni sawa.
It's okay.
Tuna uhuru wa kuabudu wa kwenda kila mahali.
We are free to move and worship everywhere.
Lakini ikiwa ni kwa sababu umechagua hivyo, lakini ikiwa ni kwa sababu una neno na mtu, ni kule kwamba ukae kanisa moja na mkeo, waona mtu yule nikae kanisa moja na yeye,
But it's because you've chosen that way. But if because you have something against anybody, and that's why you can't sit with your wife in one church. I sit in one church with that person there.
basi ufalme wa mbinguni si wako.
So the kingdom of God is not for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikahubiriwe kwingine, si huko.
Let me preach in another place, not here.
Maana mtu yule hana akili yule.
Because that person has no understanding.
Hata hujisikii uko kanisa moja na mkeo na mumeo.
You don't feel you're in one church with your husband or your wife.
Unamwambia kwani kanisa si ni kanisa?
You tell her, a church is just a church.
Ndio, kanisa ni kanisa, lakini je, una amani hapa ndani?
A church is just a church. But do you have peace in your heart?
Hapa ndani huna makelele?
Don't you have any kind of clamour in your heart?
Hapa ndani huna ugomvi?
Don't you have any war in your heart?
Basi usipotengeneza hilo,
So if you don't amend that, the kingdom of God is not meant for you.
ufalme wa mbinguni si wako. Haleluya.
Hallelujah.
Usipotengeneza hilo ukapata amani, basi Mungu yuko mbali na wewe.
If you don't amend that one and have peace, so God is very far from you.
Maana Mungu ni amani.
Because God is peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni amani.
God is peace.
Mungu ni amani.
God is peace.
Na anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona.
And he says, seek diligently to have peace with all men and that holiness without which no one will see the Lord.
Je, wewe una makelele gani moyoni mwako?
Do you have any kind of clamour in your heart?
Ndio waweza kuona
That's how you can see
Una maombi mengi kweli, lakini unashangaa, kwani Mungu ameenda wapi?
You are so lengthy in prayers, but you are surprised. Now, where has God gone?
Mungu yule wa missionary tumjuaye, ambaye nilikuwa nikamwita akafanikisha kazi zangu hapa.
God of missionary, the one we know, of whom I used to call, then he prospered my ways here.
Hata unatoa kweli zaka na sadaka, lakini pale ndani ya moyo kuna makelele, kuna ugomvi, zinaenda wapi?
You are giving tithe truly and alms, but in your heart, you are full of clamor, you are full of war. Where are they going?
Kwani kuna nini?
What is there?
Baraka zije.
Blessings won't come.
Ufanye hivyo ukiwa na amani.
Do that way with peace.
Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani mwangu, mkafanye hivyo nami nitamkemea yule alaye.
God said, bring full tithe in my storehouse and do that way, and I'll rebuke the devourer.
Fanye hivyo kwa amani, ukijua namtolea Mungu aliyesema mtolee Bwana dhabihu za kushukuru, alafu niite siku za shida, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Do that way with peace, knowing I'm giving to God. Who said, give to God the sacrifices of thanksgiving and call me in days of trouble. I'll save you and you'll glorify me.
Ufanye hivyo, ndani hamna makelele, ndani muna amani, ndani muna kutulia, moyo safi.
Do that in your heart without clamour, with peace in you, with calmness in you, pure heart.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is together with you.
Bwana yuko pamoja.
The Lord is together with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
The Lord is together with you.
Bwana Yesu yuko pamoja na wewe.
The Lord Jesus is together with you.
Bwana Yesu yuko pamoja na wewe.
The Lord Jesus is together with you.
Bwana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Mungu ni amani.
God is peace.
Amani.
Peace.
Moyo uliosamehe, moyo ulio safi.
A heart that has forgiven. A heart that's pure.
Ndio anasema Mathayo, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why he says, Matthew, blessed are those who are with pure heart, because they see the Lord.
Moyo safi, hauna neno na mtu, hauna ugomvi, hauna kelele.
Pure heart. They have nothing against anyone. You have no war. You have no clamour.
Heri wenye moyo safi, heri moyo safi.
Blessed are the ones with pure heart. Better is the one with the pure heart.
Hata waenda kuombewa, moyoni mwako huna neno na mtu.
You are going to be prayed for. In your heart, you have nothing against anyone.
Mwambia pastor, mimi nina vita hapa na vita hapa, nimeomba sijapata.
Call the preacher. I have the war here and battles here. I've prayed, but I've not received.
Nimetimiza neno moja.
You fulfill the word unity.
Biblia inasema mtu wa kwenu alikuwa hawezi, ameomba dua hajapata, na aite wazee wa kanisa, wakiomba kwa imani, ugonjwa huo Mungu atamuinua, hata kama moyoni mwake kuna neno lolote.
The Bible says, if your own is not able, he has prayed but not received anything, let him call the church elders. When they pray by faith, God will raise him. Even if you have anything in your heart.
Si una neno na mtu, hata kama kuna dhambi imekufunga
It's not somebody's words. Even if there's any sin that has bound you
inayostahili kuungama, lakini ni vile hujaiona, lakini moyoni una amani, huna kelele, una amani kwa Mungu, huna neno na mtu.
that deserves to be repented, but the way you see it, but in your heart you have peace. You have no clamour. You have peace in God. You have nothing against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama kuna dhambi imefichika, anasema mkiomba mtu huyo Bwana atamuinua na atamtukuza Mungu.
Even if there's any sin, he says when you pray, the Lord will raise that person and he'll glorify God.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe una makelele gani moyoni?
Which kind of clamor do you have?
Wewe una ugomvi gani moyoni?
Which kind of word do you have in your heart?
Ndio leo waweza kushangaa, mbona sifanikiwi?
That's why today you are surprised I'm not successful.
Natumikia Mungu sifanikiwi.
I'm truly serving God, but I'm not prospering.
Je, wamtolea Mungu huku moyoni una amani?
Do you give God with peace in your heart?
Au kumejaa maneno mengi?
Or maybe you are filled with prating.
Kumejaa makelele mengi.
You are filled with clamor.
Ndio juzi ukaja ndugu hapa akasema, mimi niombeeni, niombeeni Mungu anifanikishe, nataka nijengee wahubiri hapa.
That's why the other day a brother came here. He said, pray for me. Pray for me. God to prosper my ways. I want to construct the God who prosper me to construct for the preachers.
Mungu atufanikishe tujengee wahubiri. Wahubiri kweli hawana nyumba ya kulala.
Truly the preachers don't have a place to be accommodated.
Wakija hapa mkutanoni wanalala humu varandani humu kama nyinyi hamjui.
When they come here during the crusade, they just sleep in the corridors.
Na kuna mahali pale mtumishi wa Mungu alipaota pale penye gareji ya magari pale.
And there's a place there, the servant of God pointed. Right here where there's the garage.
Aliota kutoka huko barabarani mpaka huko.
He pointed all that area.
Ni vile amekosa wafadhili.
It's only that he has lacked the sponsors.
Tukamwambia, ndugu, unawaza hivyo?
I told him, brother, you're thinking that way.
Unawaza hivyo ndugu?
You're thinking that way, brother. You're praying for you, God of the founder, inside his servant, to make a way.
Tunakuombea Mungu amwanzilishe ndani ya mtumishi wake afanye mlango. Na ukimwangalia na amani, anasema hata hivi kwanza natengeza viti.
And when you look at him, he has peace. He says, even right now, I'm making the chairs.
Wewe unaona hivi viti ni virombo hivi?
You see these ones are beautiful.
Wewe ndio mwaka ujao.
Come next year here.
Haleluya. Au hata pengine Disemba hii isiishe hii, utaona upya humu humu.
Hallelujah. Or maybe this December, before the end of December, you'll see this home to be very new.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe wataka kwenda kutoroka, wataka kutoroka, ndio wengine ndio wanaingia kabisa, maana wana amani na Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
You want to run away. That's when others are coming in. Because they have peace with God of the founder mother, of missionary and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema viti nimefikisha 200.
He says, I've made 200 right now.
Naomba vifikie 300.
I want to make 300 of them.
Niwaambie mlete lori vibebe vije.
Then he ask you to bring the lorry and carry them.
Amevituma kwa WhatsApp.
He has sent through the WhatsApp.
Viti virembo.
Very beautiful chairs.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivi vitakuwa vinakaliwa huko nje wakati wa Christmas.
These ones will be put outside there during the crusade.
Alafu mabenchi tutapelekea wandugu na wadada ambao wanaanza imani.
And again, we'll take the benches to the branches.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Heri wenye moyo safi. Tumalize na Mathayo.
Blessed are those with pure heart.
Mathayo 5.
Matthew 5.
Je, moyo wako ni safi?
Your heart, is it pure?
Umejaa upendo?
Is it filled with love?
Umejaa amani?
Is it full of love, peace?
Au umejaa makelele?
Or maybe full of clamour?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
He said, blessed are those with the pure heart, because they'll see the Lord.
Wafanya biashara ni ya mahamuri, ni ya kuuza omena, lakini huna amani na mtu.
You are doing a business, maybe selling dumplings, maybe selling fingerlings, but you don't have peace.
Huna amani na mume, kwamba ameniachia kazi yote ya nyumbani ni mimi.
You don't have peace with your husband, that he has given all the cares to me.
Huna neno na yeye, hii biashara yako itafanikiwa hii.
You have nothing against him. Your business will prosper.
Lakini waamka mapema kweli, lakini huyo mume wamuita mtu huyu,
But you wake early, but the husband, you call him, this person here,
wamuita mtu, basi utaona unaziweka kweli omena pale jua kali,
this thing. So you'll see truly you are selling your items.
mwisho zinaharibika.
At the end of the day, they are spoiled.
Lakini unafanya hivyo huku ukisema kule moyoni, ndugu hajapata kazi, unamuombea Mungu mfanyie mlango wa kazi.
But you are doing that way, saying in your heart, a brother has not got a job. You pray for him, God to make a way.
Huna neno na yeye.
You have nothing against him.
Unajua ya kwamba tuliunganishwa tusaidiane.
You know that you are joined to help each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini una neno, unafanya biashara lakini una neno na jirani mwenzako.
But you have something against him. You are doing a business, but you have something against your neighbor.
Ndio utaona uongofu wakifanya biashara katikati ya wengine hawaendelei.
That's why you can see when the same people do business in the midst of other business people, they don't progress.
Maana umefungua mlango wa biashara hapa,
Because you've opened your door here,
hutaki jirani naye aweke mlango wake hapa.
you don't want your neighbor to open the door next to you.
Yaani umeniona mimi nimefungua kioski yangu na unaweka chako hapo.
So you feel like opening your business next to me here.
Baraka yote hii hujaona mahali pa kuweka paka ni hapa.
All this field is until you open your business next to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kwa ugomvi huu na uchungu huu, utaona yeye kesho amefunga na jirani anaendelea.
You'll see through the war and all this bitterness, you'll see tomorrow him.
Maana Biblia inasema furahi pamoja naye anafurahi, lia pamoja naye aliaye.
Because the Bible says, rejoice with those who rejoice and cry with those who cry.
Vile wewe unavyotafuta riziki, huyu naye ni jirani anatafuta riziki.
Today you are seeking for subsistence. Your neighbor too is seeking for subsistence.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeona jirani, kwa mlango wa jirani kumeenda customer, mteja ameingia kwa jirani,
You've seen your neighbor. A customer has gone to the neighbors. The customer has gone to the neighbor.
unafurahi, asante Mungu.
You rejoice, thank you, God.
Uliyepelekea jirani mteja amepata riziki, tashukuru.
Who take the customer to the neighbor? He has got the subsistence. I'm grateful.
Hata mimi nikakosa mpaka jioni, jirani amepata 100, nitamwambia nikopeshe 50.
Even if I lack him to evening, I know if he gets 100, I'll borrow 50 from him.
Lakini wasikia uchungu, mbona hakuja hapa kwangu?
But you feel bitter. Why didn't he come to my place?
Hata ameuliza kitu wewe huna,
You ask for something that you don't have.
na unajua kwa jirani kiko, unamwambia hata yule naye hana, wewe enda Mariakani.
And you know it's found in your neighbor. You tell, even that one doesn't have, go to Mariakani.
Maana husikia amani yeye kupata.
Because you don't feel peace him getting something.
Ndio waona ndugu zetu hao wako humu humu.
That's why you see our brethren here.
Umeenda dukani kwake, unataka chuma gani au kitu gani?
You've gone to a shop. Do you want any bar or any item here?
Anakwambia ngoje, hiyo ina ngoje, natuma kijana fuata store.
He tells you, wait. Wait, the boy is going for it in the store.
Na sisi store, anamwambia enda jirani, ndiye aliyeleta kitu.
Not in the store. He goes to the neighbor. Okay, just come here.
Uliza yeye bei gani?
Ask the price.
Oh, 200.
Okay, it's 200 now.
Yeye anakuambia lete 250.
He tells you, bring 250.
Kwanza mimi punguzia wewe. Si kwamba ni store.
Not that the store.
Amen.
Amen.
Anajua mimi sina, lakini Rahmani anayo pale.
He knows, I don't have, but Rahman has it.
Sasa hakwambii sina, maana kesho hutakuja hapa, utaenda kwingine.
So he doesn't tell you I don't have, because tomorrow you won't come there. You'll go to some.
Anakwambia iko store, iko store.
He says, it's in the store.
Wewe tangoja, ngoja ngoja kidogo.
Just wait.
Keti hapa.
Just sit here.
Nani uleta chai? Peana huyu.
Bring him something here.
Karibu teja, karibu.
Welcome, welcome, customer.
Leta soda.
Bring the soda for him here. Okay, just here.
Keti hapa.
Sit here.
Ngoja kidogo.
Wait a little bit.
Charo.
Charo, come here.
Store mara moja.
Go to the store and bring it.
Aenda kule kwa bwana. Haya, mzee ndio hii kuja.
Yes, it is here.
Punguzia wewe mimi.
Okay, reduce the price now.
Punguzia wewe.
I've reduced the price for you.
Mi kitu isha jana, kesho kuja iko. Amen.
Amen.
Lakini Mwafrika, haleluya.
But an African, hallelujah.
Hii kitu hauna. Hapa majirani wote hawana, wewe enda mbele.
Oh, all the neighbors don't have. Go away.
Na anajua jirani anacho pale.
Because you know the neighbor has it.
Anasikia vita, mbona yule apate mimi nisipate?
He's feeling war. That one will prosper.
Kesho ugomvi huu unaona kesho umefunga bigili.
Tomorrow, this war, you see tomorrow you're closing your business. Pray for me.
Niombeeni, biashara yangu imeharibika.
My business is very low.
Una moyo usio safi, usio na upendo.
You have impure heart that doesn't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tumalize Mathayo 5:8.
Read for us. Matthew 5:8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Basi heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That is it. Blessed are those with pure heart, because they'll see the Lord.
Moyo safi usio na neno na mtu, utafutao kwa bidii kuwa na amani na watu wote, usio na ugomvi, usio na makelele.
Pure heart that doesn't have anything against anybody. Seeking diligently to have peace with all men, without any wrangles, without any clamour.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Mungu anakaa hapo.
That's where God dwells.
Hata mke ametamka yapi yasiyo ya kukutambua wewe mume, lakini una amani.
The wife has spoken so ill that doesn't recognize you as a man, but your peace.
Unajua mke ni dhaifu.
You know the wife is very weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda kumletea mchele, unamletea kula,
You go and bring rice for her.
umuhesabii dhambi.
You don't consider her sins.
Kesho Mungu atamgeuza huyu, Mungu atamgeuza huyu.
Tomorrow, God will change this person here. God will change her.
Lakini unalipiza kisasi, unalipiza kisasi, unahuzunisha Roho Mtakatifu.
But you are paying vengeance. You are paying vengeance. You are grieving the Holy Spirit.
Ndio anasema makelele yote na ugomvi wote na matukano na malumbano yasionekane kwenu, maana yakionekana kwenu mmemhuzunisha Roho wa Mungu.
That's why it says, the clamour, all the insults, all evil speaking, all the wrangles should not be seen in you. Because when they are seen in you, you've grieved the Holy Spirit.
Ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are pure in heart, for they shall see the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila mmoja sana anataka amuone Bwana, aombe kila ombalo apate.
Everyone wants to see the Lord and pray whatever he prays for, then he gets it.
Msichana aone Bwana, kuolewa kwa amani.
The girl to see the boy getting married in peace.
Lakini una vita na mzazi, akisema mwanangu, mbona umechelewa huko ulikoenda?
But you have war with your parents. When he says, why are you late?
Mwambia mama, wanichunga kwani mimi ni mtu mzima.
To say, Mama, you are monitoring me, I'm adult now.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugomvi huu, kutotaka kurudiwa huku hakutakufanikisha.
This war, you don't want to be reproved, won't make you prosper.
Ndio anasema heri wenye moyo safi.
That's why it says, blessed are pure in heart.
Naomba Mungu amwanzilishi.
I pray God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ile nifikie kupona, naomba Mungu nisaidie.
For I to get the healing, I pray God help me.
Ugomvi, makelele tangu nyumbani mwangu hata katikati ya wandugu, kazi za ujenzi hizi zina maneno mengi.
Wrangles, or the clamour from my home, even in the midst of brethren, all the works of construction, so many things.
Mungu nipe amani, nipe amani.
God give me peace. Give me peace.
Na kwa sehemu Bwana akanijalia.
And to a section, God gave me.
Silali leo na neno la mtu.
I don't sleep with somebody's issue in my heart.
Haleluya. Na kutoka siku hiyo ndio asma ikapona kamili na kifua kikuu kikapona kamili.
Hallelujah. And from that day, that's when asthma was healed completely and tuberculosis was healed completely.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani na watu wote, amani na watu wote.
Peace with all men. Peace with all men.
Ukiona huokolewi jambo, tafuta kwa bidii hapo ndani hapo.
If you see you are not saved from something, seek diligently in your heart.
Je, mwana wa amani?
Are you a child of peace?
Je, kuna makelele ndani yako na mkeo na mumeo na tajiri na mfanyakazi mwenzako?
Do you have clamour in your heart with your wife, against your husband, with your employer, and your colleague worker?
Tafuta amani, uwe mtu wa kusamehe, maana Mungu ni pendo.
Seek peace. Be one who forgives, because God is love.
Muombe Mungu mchana wa leo, nijalie kuwa na moyo safi, moyo safi, ugomvi na matukano yatoke ndani yangu.
Pray to God this afternoon. Enable me to have a pure heart. A pure heart. Chaos and evil speaking to get out of me.
Unijalie Baba kuwa na moyo safi, wenye amani na watu wote, maana Mungu ni pendo, Mungu ni amani, na uombalo lolote lile na lolote uombewalo, na huna neno na mtu, Roho wa Mungu yule aponyaye, yule abarikie, yule aokoaye, wamtumikia Mungu na furaha yote.
Enable me, Father, to have a pure heart. Those with peace with all men. Because God is love and peace. And whatever you pray, whatever you prayed for, and you have nothing against anyone, the Spirit of God that heals and that blesses, that saves, you are serving God with all joy.
Haleluya.
Hallelujah. He will do something.
Atafanya. Heri wenye
Amen.
Ah. Haleluya.
Hallelujah.
Mtaimba nini?
Mungu ni pendo, apenda
Naomba tusimame.
Let's stand up.
watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni pendo. Pendo. Mungu
Mungu ni pendo,
apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
oh Mungu ni pendo, watu.
Apenda watu.
Mungu ni
Pendo, anipenda.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo,
sikilizeni,
sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
oh nilipotea,
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
oh nilipotea,
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
oh akaja Yesu,
Kunikomboa yeye kanipa kuwa huru.
oh akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
sikilizeni, sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
oh sababu hii,
Namtumikia, namsifu yeye siku zote.
oh sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
sikilizeni, sikilizeni furaha yangu.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Mwingine atawaza labda yule pastor alipotoka nyumbani kwake
One will think that preacher, when he left his place,
alimwambia kijana wake, ukifika huko imba wimbo Mungu ni pendo.
he told his boy, sing that song.
Hata mimi sikujua leo yeye ndiye mwimbaji.
I never knew he's a singer today.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mwingine amepewa kuwaza hivi.
Because one has been given to think that way.
Sikumwambia leo nitafundisha neno pendo.
I never told him today till the word love.
Sasa enda ukaimbe Mungu ni pendo.
So go and sing that song.
Kama umewaza hivyo toka hapa.
If you thought that way, get out of that thought.
Ni kazi za Roho Mtakatifu ndio anafanya.
The work of the Holy Spirit is that.
Nimetoka nyumbani, nimemwacha huko, hakuniambia mimi leo ndimi nitaimba.
You've left your home. I left him there. He never told me I'm the singer today.
Mimi nimetoka nikaja, maana apangaye mambo ya kuimba ni Murabu, mimi sijui amepanganaje.
I've just come here. Whoever plans about the singing is Mrabu here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi za Roho Mtakatifu kwa maombi ya mtumishi wake.
The work of the Spirit to do the servant of God.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru Mungu wa missionary na mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako. Tumeona Bwana kazi zako tangu tukukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeona ishara nyingi maishani mwetu. Mbona leo ifanane Bwana umekaa kando na sisi? Maana mioyoni mmejaa makelele na ugomvi na matukano. Baba, tusamehe, samehe kila mmoja Baba, maana wewe unaangalia moyo wa mwanadamu. Kila mahali ndugu yule amekuhuzunisha, Mungu amehuzunisha roho wako yule aokoaye aponyaye kwa kuingia uchungu na ghadhabu na matukano juu ya jirani yake badala ya kusamehe. Msamehe Bwana kila anayekujia mchana wa leo, Maana wewe ni pendo, unakaa mahali paliposamehe, pasipo na neno, pasipo na makelele, palipoachilia. Maana Bwana ulisema mnaposimama kusali sameheni, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Ndio maana ndugu yule leo ana bidii, saumu ndefu, maombi marefu, ni haki tuombe, lakini hafikii haja zake, maana ndani mwake mmejaa ghadhabu na ugomvi. Samehe kila mmoja anayekujia, kila makelele yaliyo moyoni mwake Baba muondolee, ukamuumbie moyo safi, moyo uliojaa kusamehe na kuachilia. Maana ulisema Bwana, ni heri moyo safi, maana yeye atamuona Bwana. Hamuoni Bwana katika biashara zake, maana anazifanya kuwa amejaa ugomvi na makelele na uchungu na wivu. Ndio maana Roho wako yule abarikie, yule anayefanikisha kazi ya mikono ya watu haonekani, maana anafanya kweli biashara, kulima, lakini moyoni amejaa ugomvi. Asante Baba, nakushukuru nikiamini unaenda Baba kusamehe kila mmoja, kila makelele na ugomvi na matukano yaliyo moyoni mwa kila mmoja. Maana tulikuona wewe Mungu wa missionary ukituponya magonjwa sugu na udhaifu mwingi. Hujabadilika Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Samehe kila ghadhabu na uchungu ulioinuka ndani ya ndugu yule, juu ya jirani yake, juu ya jirani yake. Baba samehe, ukatuumbie kila mmoja moyo safi, moyo safi. Maana ulisema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Kila mmoja anataka muone Bwana. Sante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, najua wataka umuone Bwana katika biashara zako, uombalo upate, dhiki imekuja upone.
Beloved brethren, I know you want to see the Lord in your business. Whatever you pray, you get. Tribulation has come to you.
Hiyo ndio tulioitiwa chini ya jua.
Whatever you are called for.
Lakini anasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu
But it says, don't grieve the Spirit of God
kwa kuwa na ugomvi na matukano na makelele,
for being in chaos, clamour, and noisy.
bali muwe watu wa kuhurumiana na kusameheana kama Bwana alivyowasamehe.
But it should be people who compromise with each other and forgive each other as the Lord forgave you.
Na huo ni moyo safi huo.
And that's a pure heart.
Ndio Yesu akasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why Jesus said, blessed are the pure in heart, because they'll see the Lord.
Moyo wangu ukawa si safi kwa sababu haukuwa safi tangu kwa baba na mama.
My heart wasn't pure because it wasn't pure right from my parents.
Nilipokutubu na kukubali na kuomba kwa bidii na kuongozwa na kutamani, ugomvi nimechoka, makelele nimechoka nayo.
When I repented and agreed and praying diligently and being guided and desiring, I'm tired with the war. I'm tired with clamour.
Na Yesu anasema waliochoka njoni, umwambie Bwana Yesu, Baba, nimechoka na ugomvi, nimechoka na makelele, nimechoka na malumbano, niumbie moyo safi, unisamehe kwa kuishi na ugomvi katikati ya majirani, katikati ya kanisa, katika mke wangu na mume wangu.
Jesus says, those who are tired, come. I tell the Lord Jesus, I'm tired with war. I'm tired with clamour. I'm tired with wrangles. Create in me a pure heart and forgiving me in the midst of brethren, in the midst of the church, with my wife and my husband.
Ugomvi ni basi Bwana, unisamehe, unijalie kuwa mwana wa amani, uniumbie moyo safi niweze kukuona wewe.
Wrangles enough. Forgive me. Enable me to be a child of peace. Create me a pure heart that I may should be able to see you.
Unisamehe Bwana kwa kuhuzunisha roho wako, yule abarikie, aponyaye, aokoaye.
Forgive me, Father, for grieving your spirit that blesses, heals, and saves.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, ulianza nasi Bwana, ulianza nasi vyema, Mungu wetu. Mbona ifanane Bwana, wewe umebadilika, na ni wewe yule jana, leo na hata milele Bwana. Ni wewe yule Bwana jana na leo na hata milele, hujabadilika. Asante Baba, nakushukuru. Na asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana kanisa lako kila makelele na kila ugomvi ulioingia moyoni mwa watu wako, hata hawakuoni wewe tena Bwana. Kawaregeshee Baba moyo safi, kawajalie Wewe ni amani Bwana. Semee kila mmoja anayekujia Bwana, kamjalie moyo safi, samehe kila ugomvi na uadui na makelele na matukano yaliyoingia ndani ya watu wako Bwana. Kawajalie kwa wana wa amani, kawajalie kwa wana wa amani, kawajalie kwa wana wa amani. Mbona ifanane Bwana, umebadilika na ulianza nasi njema Bwana. Tumekuhuzunisha wewe Bwana, tumehuzunisha Roho wako Mtakatifu yule aponyaye aokoaye, kwa sababu ya ugomvi na makelele. Samehe yule ndugu na yule dada Bwana. Asante Bwana Yesu kusamehe. Asante Bwana Yesu kuponya. Asante Bwana Yesu kuokoa. Asante Bwana Yesu kutenda, kuponya. Asante Baba. Nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana kuponya. Asante Bwana kuokoa. Kwa jina lako takatifu. Ombea watu wako Baba moyo safi, amani na watu wako. Wawe wana wa amani, wawe wana wa amani. Ugomvi, matukano, makelele yaondoke katikati yao. Wajalie moyo safi, wa wana wa amani. Ugomvi, matukano, makelele yaondoke katikati yao Baba. Uwasamehe kanisa lako Baba, kila ugomvi na makelele na matukano yaliyoingia ndani ya yule ndugu na yule dada. Ndio maana leo huonekani maishani mwao. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Asante Bwana Yesu nakushukuru. Asante Baba kusamehe, kumjalia kila mmoja moyo safi, kuwa mwana wa amani. Ugomvi, matukano, makelele yatoke moyoni mwao. Ninakushukuru Bwana Yesu kutenda. Ninakushukuru Bwana Yesu kutimiza. Ninakushukuru Bwana Yesu kusamehe, kutakasa mioyo ya watu wako, ukawaponye Bwana, uwaokoe, kuwapa uzima na amani, kuwapa uzima na amani Bwana, kwa jina lako takatifu. Asante kusamehe watu wako Baba, kila ugomvi na makelele yaliyohuzunisha roho wako Baba, yule aponyaye aokoe. Karegeshee watu wako Baba kuwa wana wa amani, ukawaponye na kuwaokoa, ukawaponye na kuwaokoa, kuwapa moyo safi, kuwa wana wa amani, maana unafanya kazi kwenye amani. Asante Baba, tunakushukuru kutujalia kuwa wana wa amani, moyo safi, ugomvi, makelele kuyaondoa mioyoni mwa watu wako. Ni asante Bwana kutenda, kutimiza. Asante Baba kusamehe, kwa kushukuru Mungu wetu. Amen. Asante Baba wa mbinguni. Asante. Haleluya. Amen. Mungu ni pendo.
God is love.
Ndio maana alimtoa mwana wa pekee.
That's why he gave his only begotten Son.
Tungali tu wenye dhambi, akatupenda akamtoa mwana wa pekee.
While still sinners, he loved us and gave his only begotten Son.
Ndio anasema sisi nasi tupendane.
Does it say we should love one another too?
Sasa utafute kwa bidii kuwa mwana wa amani.
So you seek diligently to be a child of peace.
Yasiyo ya amani yako, lakini wewe utafute kwa bidii kuwa mwana wa amani.
Those that doesn't bring peace are there. But be diligent to seek peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri moyo safi,
Blessed are those pure in heart, because they see the Lord
maana hao watamuona Bwana katika kazi zao, katika biashara zao.
in their works, in their businesses.
Kwa hivyo ninaamini ya kwamba kila kelele na malumbano na ugomvi na matukano yaliyokuwa ndani yako, ndani yangu, ndani ya kila mmoja yamepona kwa jina la Yesu.
So I believe that every kind of clamour and all the wrangles and all the chaos and all the evil speaking that were inside us are healed in the name of Jesus.
Na kila kuhuzunisha Roho wa Mungu kuliko kuwa ndani yako, naamini msamaha umeshaupata, tumeshaupata.
And all the kind of grieving, Spirit of God that was in you, I believe you've got the forgiveness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini ya kwamba hivi saa hii Roho yule wa kuokoa na yule wa uponyaji na yule wa baraka anatembea katikati ya kila mmoja.
I believe that right now, the saving spirit and the healing spirit and the blessing spirit is visiting everyone.
Haijalishi una gumu limeombewa halijaokoka, muradi ndani mwako umeifahamu kweli, toka kwa makelele na ugomvi na matukano, umejaliwa kuwa mwana wa moyo safi.
It doesn't matter you've been prayed for so many days. So long as in your heart you've discerned the truth, get out of clamour and wrangles and evil speaking, be enabled to be a child of peace, a pure heart.
Roho yule amerudi.
The Spirit has come.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima umeingia ndani yako.
Life has got into.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Kwa hivyo tunawaomba tufunge macho,
Say, ask you to close your eyes.
na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close the service with the word of prayer.
Maana hakika Mungu ni kweli. Baba, umenena na mioyo yetu kama upendavyo. Maana Baba umetuona siku nyingi tumehuzunisha Roho wako, kwa sababu tumekuwa ni watu wa ghadhabu na uchungu, tumekuwa ni watu wa makelele na matusi. Bwana umetuona, ndiposa Baba umenena na mioyo yetu ili Baba tukageuke tukapata kufika kwa watu wa upendo, moyo mwanzilishi. Asante kwa ile neno la uzima umempa mtumishi wako. Roho wako amenena nasi Baba, kwa ajili umetuona Baba, tumehuzunisha huyo roho wa kutuokoa. Ndio leo tunalia, hatuna amani, hatuna uzima, hatufanikiwi kwa sababu Bwana tumehuzunisha roho wako. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa hiyo siri ya ajabu na hiyo elimu ambayo umetupa mchana wa leo, kwa sababu Mungu umetuona Baba, asante na kwa ajili ya hilo neno ambalo umetuma mtumishi wako Baba, asante, zidi kumzidishia maradufu, ukimtumia vya ajabu kwa ajili ya kanisa lako, tukapate kula na kunywa mezani pa mtumishi wako katika hilo neno, maana unatupenda Mungu wa mwanzilishi. Baba, asante vile umetuleta kwa amani. Baba, unaenda kutufumua kwa amani, ukitupa kutafakari hilo neno na kukaa katika hilo neno, ili tukapate kuwa na moyo safi wa kukupendeza, moyo wa upendo. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Asante Bwana Yesu.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi. Amen. Haleluya. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo hutamuona Mungu. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na